السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. قصدت باب الرجا والناس قد رقدوا، وبت أشكو إلى مولاي ما أجد. وقلت يا أملي في كل نائبة يا من عليه لكشف الضر أعتمد. أشكو إليك أمورا أنت تعلمها، ما لي على حملها صبر ولا جلد. لقد مددت يدي بالذل مفتقرا إليك يا خير من مدت إليه يد. فلا تردنها يا رب خائبة، فبحر جودك يروي كل من يرد. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله، ونشهد أنه بلغ الرسالة ثم أدى الأمانة ونصح الأمة، فتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها. سيدي يا رسول الله، يا أبا القاسم، صلت عليك ملائكة الرحمن. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ndiye tunayemweleza katika historia tukufu hii, na tumekwisha kushuhudia pamoja na Waislamu wote khutba ya Abu Bakr as-Siddiq na siasa yake aloazimia kuipitisha katika umri atakaoishi ndani ya ukhalifa baada ya Mtume. Na tunaona kwamba tukio kubwa alilolifanya Sayyiduna Abu Bakr ni tasyiru jaishi Usama, tasyiru jaishi Usama ibn Zaid, ni kulipeleka kama ilivyopangwa jeshi la Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, wa qitalu almurtadin, na kuwapiga vita wale wote waliortadi wakagoma kutoa zaka baada ya kifo cha Mtume, wa qitalu alkadhabin, na kuwapiga vita wale wote walodai utume baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana hadithi ambayo kasema, ana alaqibu fala nabiyya ba'di, ana alaqibu fala nabiyya ba'di, hakika mimi ni wa mwisho, hakuna mtume baada yangu mimi. Faman idda'a an-nubuwata ba'da Muhammadin faqad kafar, mtu yoyote atakayedai kwamba ni mtume baada ya Muhammad kisha kufuru, kisha toka katika Uislamu. Na mtume kaambiwa katika Suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul Allah wa khataman nabiyyin. Ma kana Muhammadun, hakuwa Muhammad aba ahadin, baba wa yeyote, min rijalikum, miongoni mwa vijana wenu, walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin. Alivyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni mwisho wa mitume, la nabiya baadahu, hakuna mtume mwingine baada yake.
Atakayekuja akasema ana nabiyun baada Muhammad faqad kafara bihadha alkalam. Yeyote atakayetoka akasema yupo mtume baada yake Muhammad na ni mimi, kisha kaidi maneno haya yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu na kisha ingia katika ukafiri ambao hauna kiasi cha ubaya wake. Na mtume siku moja aliota ndoto kabla ya kifo chake. Faraa aswirataini baina yadai, akaona bangili mbili za dhahabu kazikamata mikononi mwake. Bangili zile zilikuwa talma, zinamemetuka kwa sababu ya uzuri wake wa dhahabu. Alipokuwa na dhahabu zile akazitupa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuzitupa kwake masahaba wakamuuliza, kwani ndoto hii ya Rasulullah inamaanisha nini? Mtume akawaambia, innaha kadhabun, ndoto hii inamaanisha kwamba wapo watu wawili waongo, kadhabani, watakaochomoza katika ulimwengu huu na mimi niko hai, yaddauna nubuwa, watakaodai kwamba wao ni mitume, wa ana alaqibu fala nabiyya ba'di, na mimi ndio wa mwisho, hakuna mtume baada yangu mimi. Lakini ndoto niloiona inamaanisha kwamba wapo watu watakaodai utume baada yangu mimi, au pamoja na mimi sasa hivi nipo, watadai utume huo. Ndio maana ya bangili mbili zile. Mtume anasema arruya min Allah, ndoto mara nyingi ni message kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu utakapoona ndoto jua kwamba ina maana yake ile ndoto. Kwa hiyo Mtume akasema man raa ahadukum ru'yan yuhibbuha, atakayeona mmoja wenu usiku ndoto ambayo ni nzuri kaipenda, faliyahmadillah, na amshukuru Mwenyezi Mungu, waliyasalillaha tahqiqaha, na amuombe Mungu kwamba ndoto ile iwe kweli. Seme ya Rabbi, kama ndoto hii ulionionyesha katika usingizi ifanye iwe kweli. Na atakayeona mmoja wenu ndoto yakrahuha, anayoichukia, basi Mtume anasema falyattafil, avivie katika mkono wake wa kushoto thalatha marat, mara tatu, waliyastaidha billahi minha, na aombe Mungu amwepushe na ndoto ile ilivyokuwa mbaya, fa innaha la tadhurru, ndoto hiyo haitomdhuru kwa kuomba vile. Kwa hiyo ruya min Allah, ndoto ya kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu na ndoto chafu zinatoka kwa shaitani. Kwa hiyo Mtume kaiawili ndoto ile kwamba wapo watu wawili watakaotoka kwa kudai utume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kweli kama tulivyozungumza, alitoka Aswadul Ansiji. Huyu bwana Waislamu alikuwa ana uyun, majasusi wake, anawapeleka kila mahali katika mji, wanachukua habari na information zote wanazikusanya, wanamletea Aswad. Alikuwa akipenda kujifunika uso wake, hataki kuonekana na mtu, kwa kushatitia ule utume wake zaif apate kuonekana mkweli. Kwa hiyo wale walikuwa wakichukua habari katika zawaya ya miji wakimletea. Sasa wakiambiwa kwamba mtu fulani ana shida fulani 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 fulani, na mtu fulani ana matatizo fulani fulani fulani. Sasa yeye anatuma, anaambia watu mleteni mtu fulani. Wale information washaleta kwamba huyu mtu ana matatizo haya, atakapoletwa mbele yake Aswad wanamwambia wewe una matatizo fulani. Huyu anasema ndio. Umejuaje? Anaambia Mungu kaniletea wahi, kisha anaambia kwamba wewe tatizo lako ni kadha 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 kadha. Na yeye alikuwa na mali pale pale, kama ni pesa anampa, anamwambia chukua, ondoa matatizo yako. Anamwita na mwingine, wewe una matatizo kadha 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 kadha. Anambia wama adrak, umejuaje habari hii? Ana nabii, mimi mtume, unaniuliza nimejuaje? Allahu yuhi ilai, Mungu ananiletea wahi, kwa hiyo ninajua matatizo ya watu wangu wote. Kwa hiyo watu walivyokuwa wajinga, wengine wakafuata rai ile, wakashadid kwamba huyu atakuwa mtume tu, hakuna zaidi. Aswad akawa na fitna kubwa, kaingia katika miji ya Ghatafan, akawateka akili watu wale, kaingia mpaka akaingia sasa katika nchi ya Yemen. Na Yemen kulikuwa na bwana mmoja Mkisra alokuwa akifuata daula ya Fursi, jina lake alikuwa akiitwa Badhan.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa da'wa Badhan, akakubali kusilimu. Baada ya kusilimu akamwambia, wewe ndio utakuwa kiongozi wa nchi hii, kwa sababu ya Uislamu wako sikuondoi, endelea na dawa. Badhan akaendelea na dawa. Alipokufa Badhan, akamtawalisha mtoto wake anaitwa Shihru ibn Badhan. Ndio kule Yemen kuna mantiqa tusamma mantiqatu Shihr, pale ni jina la Badhan ambaye mtoto wake likiitwa Shihr. Sasa Aswadul Ansi na uovu wake akaingia mpaka Yemen. Yemen imegawika, kuna janubi Yemen na shamalu Yemen. Aswadul Ansi kazivuruga zote Yemen mbili hizi mpaka zikamfuata, kaingia katika mamlaka ya Shihri, kamuua Shihri, kisha kamchukua mkewe kwa nguvu akamuoa yeye, akafanya ufisadi we. Kukawa kuna sehemu inaitwa Maarib, Yemen kuna mji unaitwa Maarib. Pale Mtume alikuwa amemweka Sayyiduna Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, akamwambia Abu Musa, hukumu baina ya watu kwa uadilifu. Kisha akamwita Sayyiduna Muadh ibn Jabal, akamwambia Muadh ibn Jabal, wewe utakuwa mufti na utakuwa dai katika wilayati zilizokuwa ndani ya Yemen, kazi yako kufanya da'wa tu. Sasa huyu Aswad akaingia ndani ya Yemen. Muadh ibn Jabal akahisi hatari iko nyuma yangu, akaondoka kwenda kwa Abu Musa al-Ash'ari. Wakakutana na Abu Musa kwamba waondoke Yemen kwa sababu miji ya Yemen yote imeshatekwa na wengi wote wamertadi kwa kumfuata Aswadul Ansi. Wakaondoka Abu Musa pamoja na Muadh ibn Jabal wakaihama Yemen. Kisha alipotulia katika Yemen Al-Aswadul Ansi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata habari. Mtume aliandika barua tofauti tofauti, kampelekea Muadh ibn Jabal, akampelekea Abu Musa al-Ash'ari, akawapelekea ghilmani waliokuwa vijana wa Kiislam katika koo ya Wafursi waloslimu waliokuwa ndani ya Yemen. Baada ya kupata salamu zile, Waislamu wakawa ni wenye kuzitumia kwa kuwa Mtume kaandika ndani yake lazim auawe Aswadul Ansi, kwa sababu kadai kwamba ni mtume baada ya Mtume Muhammad, na kitendo hicho kinamkufurisha mtu kwa kukidai mubasharatan. Vijana wakatafuta njia ya kummaliza Aswadul Ansi. Njia ikapatikana, na njia kubwa alikuwa mpangaji wake wa njia hiyo alikuwa Sayyiduna Fairuz ad-Dailami radhiyallahu anhu. Fairuz akawaita vijana wenzake wakapanga. Vijana wakatoa rai kwamba tuingie katika nyumba ya Aswadul Ansi, yupo mkewe ambaye mkewe yule kamchukua kwa nguvu kutoka kwa Shihr ibn Badhan, atusaidie juu ya kumuua jabari hili lilodai utume baada ya Mtume Muhammad. Wakaonana na mkewe, wakapanga, wakamuuliza mkewe, tusaidie katika jambo hili, tunajua kwamba huyo mtu kamuua mumeo na akakuchukua wewe kwa nguvu mwenyewe huku waradhi. Kwa hiyo kitendo alichokifanya ni kiovu. Iraaiti, iwa utaona wewe ni vizuri haya, kwa hiyo tusaidie kumtoa mtu huyu katika nchi yetu. Mwanamke akasema, bal usaidukum ala qatlihi, bali mimi nitakupeni msaada juu ya kumuua huyu mtu. Sasa nipeni mtu aliokuwa na akili, usiku aingie ndani ya nyumba hii, nitamwekea silaha pembeni, nitamfungulia na mlango aingie mpaka bedroom yake, afanye atakavyotaka kumfanya. Sayyiduna Fairuzu Dailami akasema, mie ndo nitakayefika. Kachukua tenda ile Sayyiduna Fairuz akaingia ndani ya jumba usiku, akawa ni mwenye kutafuta silaha ilipowekwa, kaikuta silaha mahala pale, akagonga mlango, akakuta mlango tayari umeachwa wazi na mkewe Aswadul Ansi. Kaingia Fairuzi akamuonesha, anamwambia huyu hapa kalala. Mtume yuko katika usingizi wake, hajui kinaendelea kipi kinaendelea. Na Mtume anasema al-anbiya'u tanamu ainahum wala yanamu qulubuhum, mitume macho yao ndo yanalala, lakini nyoyo zao ziko macho, hazilali. Angekuwa mtume angejua leo hali itabadilika, lakini amezama katika Usingizi. Sayyiduna Fairuzi ameingia na kisu chake kirefu, anasema fa ahwaitu ala shafiri halqihi, nikaanguka katika koo yake nikamchinja kama kuku. Fa akhadha yakhuru kama yakhuru thaur, ikawa anaunguruma kama vile ng'ombe baada ya kuchinjwa. Askari wake waliokuwa wa shakhsia mabodyguard wakasikia muungurumo si wa kawaida ndani ya rumu ya Aswad, wakatoka mbio, wakaja wakasimama mlangoni, wakamuuliza mkewe, kuna nini? Mkewe akamwambia, idhhabu rashidin fa inna nabiya Allahi yuha ilaihi, nendeni zenu, mtume wa Mungu anapata wahi hapa. Akamwambia mtume anapata wahi huko, kukoroma huko ni ishara kwamba wahi mzito. Wale wakaona, kumbe mtume anapata wahi, wakaondoka. Kumbe ndo kishamalizwa. Angalia khutwa ilivyopangwa. Sayyiduna Fairuzu Dailami alipokikata kichwa kile, wafassala ras min aljism, akakiweka mbali kichwa kutokana na mwili. Kisha usiku alikakishapanga kwamba atoe adhan, ilikuwa hakuna tena adhan. Alfajiri akatoa adhan, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wala insiyu kadhab. Katia na maneno ya baadaye watu wakasikia adhan, majeshi yake yakakusanyika mbele ya nyumba yake. Fairuz alipoona jeshi liko mbele, kakichukua kichwa kile cha mtume wao yule akakirusha mbele yao. Walipokuwa na kichwa kiko mbele yao, maalumati, yani nguvu zao zote zikaisha, wakahama katika nchi ya Yemen. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaandikiwa barua kujulishwa kwamba hatari iliyokuwa inaenea katika nchi imeshakwisha kuzimwa na tushamuua Aswadul Ansi. Bwana Mtume saa salam hakukipokea kitabu au barua iliyokuwa imetumwa kwake, kwani watu walikuwa wametumwa walikuja na barua wakakuta maziko ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuweza Bwana Mtume kuisoma barua ile, lakini usiku ule Mtume alitoa bishara akasema, laqad qutila albarihata alaswad, leo usiku kauawa Aswad. Mtume yuko pale na wapa taarifa zilizokuwa kule. Laqad qutila Aswadu al-Ansi albariha, usiku wa leo kauawa Aswadu al-Ansi. Qatalahu rajulun, amemuua mtu ambaye kwamba min baitin karimin wa min ahli baitin kurama, kamuua mtu kutoka katika nyumba tukufu na watu watukufu. Qatalahu Fairuz, faza Fairuz. Haya akasema Mtume, kamuua Fairuz, amefaulu Fairuz. Bwana Mtume akasema maneno yale. Kwa hiyo baada ya kifo chake Bwana Mtume, hawa watu wakarudi tena katika ridda, wakartadi tena kwa mara ya pili, na walikuwa wanaongozwa na bwana mmoja anaitwa Qais ibn Abdi Yaghuth. Yeye ndo alikuwa kiongozi mkubwa wa kuongoza jeshi hili la makafiri walortadi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Abu Bakri hapa ndipo alipounda majeshi 11. Angalia tasawar Waislamu, kila jeshi likapelekwa mahali ambapo watu wamertadi kwenda kuwarudisha katika Uislamu na kufanya dawa. Sasa hapa Yemen akatumwa bwana mmoja anaitwa Umayya ibn al-Muhajir radhiyallahu anhu, akaambia we nenda kapambane na Aswadul Ansi, kapambane na Qais ibn Abdi Yaghuth. Ndo kaingia pale kairudisha tena Yemen kama ilivyorudi mpaka leo wanapatikana Waislamu. Lakini ilikuwa hali mbaya baada ya Mtume kufa Waislamu, kwa sababu Yemen nzima ile na mashariki yake na Bahrain. Bahrain wakati huo sio Bahrain hii ya leo kwamba ni Bahrain peke yake. Bahrain ni ile Bahrain nzima, Manama, kisha na Gulf hii nyingine jirani pale na Qatar. Hizi nchi nyingine nyingine zote zilikuwa zikiitwa Bahrain wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Palestine ni hii Jordan, na hii nchi waliiumba wakaitengeza wakaiita Israel, ile yote inaitwa Palestine, na Damascus huku kote kunaitwa Palestine. Kwa hiyo ni nchi ambazo zimekuja baadaye na zikapewa majina majina. Sasa Aswad alikuwa akishapata mizizi Yemen pamoja na Bahrain yote. Kwa hiyo shari hii ikaondolewa kwa fadla ya Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq na uwezo aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtume batili wa kwanza. Kisha wa pili alikuwa Musailimatul Kadhab ambaye nilikuelezeni jana habari yake. Tumemjua muuaji wa Aswadul Ansi.
Muuaji wa Musailimatul Kadhab, wanachuoni wanasema ilikuwa ishtirak baina ya Abu Dujana. Abu Dujana ni yule ambaye Mtume alinyanyua upanga akasema, man yaakhudhu hadha saif, nani atakayekuja kuchukua upanga huu bihaqihi, lakini kwa haki yake. Akija mtu kuchukua, Mtume anauregesha. Anayonewa tena, man yaakhudhu hadha saif bihaqihi, nani atauchukua upanga kwa haki yake? Akitaka kuchukua mtu anauregesha. Mpaka alipokuja Abu Dujana akauliza, ya Rasulullah, wama haquhu, haki yake nini upanga huu? Akasema, an tadriba bihi aladuwa hatta yawaj, upigie upanga huu kafiri mpaka upinde upanga. Tasawar, upanga upigie mtu mpaka upinde upanga, pigo la aina yake. Abu Dujana akasema, mimi ya Rasulullah. Bwana Mtume akampa, akachukua kitambara chekundu akafunga. Tasawar, alifunga kitambara juu ya kichwa chake, na makafiri wanaiga hivyo, wana act sinema zao alafu wanafunga kitambara hapa, kwa wanaiga sunna zile zilizokuwa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akachukua upanga akaanza kuringa nao na kwenda rama na upanga kwa ile kama jeuri vile na kibri. Bwana Mtume akasema, inna hadhihi almishya yakrahuha Allah, mwendo huu Mwenyezi Mungu anauchukia, illa fi mithli hadhihi almawatin, isipokuwa katika sehemu hizi Mungu anaupenda. Fahari inatakikana katika vita. Hapa Mungu anapenda mwendo huu. Abu Dujana akauchukua upanga ule akawa anaranda nao huko akiimba na gogi na madaha na madairo, akawa anaingia katika safu za watu, kapigana vita mpaka upanga ukarudisha umepinda kwa kuwapiga makafiri, akarudi nao kwa Mtume. Sasa siku ya Yamama, vita hivi vya Ghazwul Murtadi, Waislamu hawakuwahi kuona vita baada ya Mtume vikali kama vita hivi. Ni vita ambavyo kwanza vilitia hasara kubwa katika hufadhatul Quran. Waliuawa watu walikuwa wamehifadhi Qurani 500, 500. Ni hasara kubwa Waislamu kwa watu 500 wote wamehifadhi Qurani wanauawa katika vita vya Yamama. Walikuwa katika jumba la Musailamatul Kadhab lilokuwa ndani yake na kuta refu na bustani kubwa. Alipoona kwamba amezongwa na maadui, amezongwa na umma wa Kiislamu, Musailima akaingia ndani ya jumba lake lile akafunga na milango, na jeshi lake lote likawa ndani ya nyumba, ikawa mtu hawezi kufungua wala hapiti. Watu wakitaka kuingia wanarushiwa vile vyembe ambavyo kwamba vikali kama mvua vinamiminika juu yao. Basi Waislamu hapa wakapata shida kubwa sana, lakini kwa kuwa kuna abtal, watu walikuwa na mashujaa, Sayyiduna Bara ibn Malik akawaambia, jamani, nichukueni munibebe munirushe katika mlango ule, nitakufungulieni mlango. Imma an aftah lakum wa imma an astashhid, imma nifungue au nife shahidi. Na huyu alikuwa kijana mwembamba, hana mwili, watu wakimbeba wakimrusha anarushika. Kwa hiyo wakamchukua wakamrusha, akachukua kitu akafungua mlango, huku watu wanampiga kwa panga zao, akapata majeraha 30, lakini baadaye mlango kaufungua. Akaambia sasa, jamani, ingieni. Wakaingia. Walipoingia sasa, Musailima alipoona jeshi hilo limekuja, katoka mbio. Sasa alipokuwa ametoka mbio, nyuma yake ameshika upanga Abu Dujana, anamkimbiza kama mtoto mdogo. Katoka mbio wa Musailima, na huku nyuma alikuwa na Sayyiduna Wahshi ibn Harb. Na Wahshi kisa chake ni kirefu Waislamu. Vita vya Badr aliuawa bwana mmoja anaitwa Tuaima, na Tuaima alikuwa ami yake Jubair ibn al-Mut'am, na Jubair ibn al-Mut'am ndio alikuwa bosi wa huyu bwana anaitwa Wahshi ibn Harb, ilikuwa kamilikiwa. Sasa alipokuwa ami yake kafariki, akamwambia Wahshi, unataka kuwa huri si mtumwa? Wahshi akasema ndio. Akamwambia basi mimi sitaki pesa, nataka ukaniulie mtu mmoja tu anaitwa Hamza. Huyo Hamza kamuua ami yangu katika vita vya Badr, kamuua mumewe Hindu na nduguye na mjombake, familia yake karibu nzima imeuawa kule. Kwa hiyo nenda katulipizie. Basi huyu bwana alikuwa hodari wa kurusha zile fumo ndefu zile, ikawa anasema mahala nilipokuwa narusha mkuki ule sikosi abadan. Alikuwa shujaa katika fani hiyo. Akachukua training kwa muda. Vita vya Uhud vilipokuja, akaingia sasa katika jeshi kuelekea katika vita vya Uhud.
Anasema mie hamu yangu sio vita, nataka kwenda kuonana na Hamza tu, baadaye nipate huria. Basi fi'il vita vilipokuwa vinazunguka pale, akatoka mushiriki mmoja akamfuata Hamza, akamwambia Hamza, hal tubarizuni, je, unataka challenge wewe na mie? Akamwambia ndio. Wakatoka kando kidogo. Sasa kutoka kando vile, Wahshiyu ndo akapata nafasi ya kumuona Hamza kwa mbali. Anasema alipomuua kafiri yule, nikachukua fumo sasa, fakuntu ahuzuhu hazza, nikawa ninalenga sehemu ile ambayo najua ukifika utamuua. Anasema fatarahtuha, nikauachia ukaingia chini ya kitovu chake Sayyiduna Hamza, ukatoka chini ya miguu yake. Ilikuwa ni ramya ambayo kwamba ni swaiba, kaingia chini ya kitovu, katokezea mpaka chini ya miguu, katembea step mbili tatu, kaanguka Sayyidu Shuhada radhiyallahu an Hamza. Alipoanguka pale, anasema watu walipokuwa sasa Waislamu, sababu walipata kipigo kikubwa katika vita vya Uhud, walipokuwa hawapo, nikaenda nikauchukua ufumo wangu nikaufuta futa damu ile, nikarudi nikakaa, nishamaliza kazi yangu. Baadaye katoka Hindu kawatembelea mashahidi wa Kiislamu, ikawa anawakata pua na masikio, kila mtu anamkata pua anamkata sikio. Baadaye kukatakata vile, akatengeza kidani cha pua na masikio, kisha akavua kidani chake cha dhahabu akampa Wahshiy ibn Harb, akamwambia khudhhu fa innahu athman, chukua hii na thamani kubwa, zawadi yako ya kutulia mtu huyu. Akachukua tena na herini za pua na masikio kazitengeza kutokana na vinyama vinyama alivyokatakata Waislamu. Alikuwa shujaa, alikuwa katili mwanamke huyu, na kamtoboa kampasua mchana Hamza, kamchana katika tumbo lake, katoa ini akalitafuna mbichi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia siku ya kumwona Hamza vile mpaka sauti ikasikilikana kwa kilio cha Mtume na huzuni alivyokuwa nayo. Sallu alaihi. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa keka wanted apatikane Wahshi popote au wao. Wahshi ikawa anazunguka huku na kule, anakimbia. Watu wakamadvise, we kama utakwenda kwa Muhammad uombe msamaha uingie katika Uislamu utasamehewa. Rudi katika Uislamu itambue kwamba ni dini ya haki, Mtume atakusamehe. Siku hiyo akaona lazima mimi nende kwa Muhammad. Kaingia katika msikiti wa Mtume. Alipokuwa Mtume amekaa peke yake, akarudi akamwambia, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Mtume akamuuliza, man ant, we nani? Akamwambia Wahshi. Mtume akashtuka, Wahshiyun qatilu Hamza, wewe ndo ulomuua Hamza siku zile? Akamwambia ndio. Akamwambia ijlis, kaa kitako, hadithni kaifa qataltahu, hebu nieleze umemuua vipi Wahshi, umemuua vipi Hamza? Akamweleza kama nilivyoeleza. Baadaye Mtume saa sallam akamwambia ughrub an wajhi, ondoka mbele ya uso wangu. Vipi? Na ushasilimu wewe tayari. Walislamu yajubu ma qablahu, na Uislamu unafuta dhambi zote zilizokuwa nyuma yake, lakini sitaki kukuona mbele ya uso wangu nikakumbuka namna ilivyokuwa katika vita vya Uhud. Basi alikuwa anasikitika Wahshi, anasema mahali alipokuwa Mtume, alikuwa akikaa Mtume anajificha nyuma ya sahaba asiuoneshe uso wake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaona itakuja lini Mtume asahau habari hii. Basi alikuwa kila mahali akikaa Mtume anajificha na uso wa Mtume asipate kumuona mpaka Mtume alipokufa. Hakutoa uso wake mbele ya Mtume Muhammad. Bwana Mtume alipokufa, anasema ikaja zamu sasa ya mimi kulipiza kisasi. Fumo ile ile na mkuki ule ule nilomuulia Hamza nikauchukua siku ya vita vya Murtadin katika Hadiqatul Maut, katika bustani la kifo ambalo ni bustani la Musailama al-Kadhab. Anasema nikaingia, nilipomuona Musailima anatolewa mbio na Abu Dujana, nikauchukua tena mkuki wangu ule nikaurusha kwa mbali, ukaingia katika mwili wake ukapasua kama vile kisu kinavyopasua nyama. Kaingia katika mgongo wa huyu bwana ukampasua mpaka mwanamke mmoja alikuwa ndani ya nyumba akatoa ukelele, wa nabia, mtume wangu. Eti mtume analia, wa mtume kauawa Musailima, mtume wangu. Mtume kishapasuliwa tumbo, Abu Dujana kammaliza pale pale. Hivi ndivyo walivyokwenda watu hawa waliodai utume baada ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha nini Waislamu?
Abu Bakri alipokuwa katika nchi ya Madina ametulia, ukaingia ujumbe kutoka kwa makabila mawili, kabilatu Dhubyan wa kabilatu Abs. Makabila mawili haya. Hawa wameletwa na nini katika mji wa Mtume? Wamekuja kukompleni juu ya zaka. Angalia Waislamu, watu wanavyopenda mali, pesa ndiyo inaabudiwa wakati wa leo. Na Mtume kasema wakati huo, likulli ummatin ijlun, kila umma watakuwa na kigombe chao wanachokiabudu kama vile Bani Israili. Wa ijlu ummati almal, na kigombe cha umma wangu ni hii pesa, mali. Tukiiona tunaambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mali Waislamu, mali iliwahi kumgeuza mbwa akaitwa marehemu wakati fulani kule Egypt. Kuna bwana alikuwa tajiri mno, anaranda na mbwa wake mahala popote alipokuwa naye. Kwa bahati mbaya kafa mbwa yule. Alipokufa mbwa yule, kamfanyia matanga ya aina yake na karamu ya aina yake, kwa sababu mbwa mpenzi kafa. Kila alipokuwa na benzi lake anatembea, mbwa yuko nyuma. Alipokufa kagharamika, watu wakala pilau na biriani kwa sababu mbwa kafa. Waislamu walikuwa pale wakaona, vipi unafanya maskhara, unapoteza pesa, umma unataka pesa kwa ajili ya education, kwa ajili ya maendeleo na thakafa, wewe unalishia mbwa na unachukua sanduku ghali kwa ajili ya mbwa. Akawaambia, sikilizeni, huyu mbwa ni kipenzi changu, hakuna kama yeye, na pesa ni zangu, ninafanya ninavyotaka, na nyie pelekeni popote ripoti, mimi nishafanya hivyo. Watu wakaenda wakamsema kwa Sheikhul Balad. Sheikhul Balad ni kama mfano wa mzee wa kijiji. Wakaenda wakampa habari, njoo ushuhudie bwana mbwa anafanyiwa karamu. Sheikhul Balad akasema mbwa akafanyiwa karamu? Akamwambia ndio. Kaangua bakora yake, katoka mbio na jazba, atanitambua huyo leo, analisha karamu ya mbwa. Basi alipofika pale akawa ni mwenye kumkosa kosa bakora mbili tatu. Yule tajiri akamwambia, sikiliza mzee, ausani alkalbu qabla wafatihi, mbwa wangu alinihusia kabla hajafa huyu, akanipa wasia. Wasia gani? Alikuwa kanihusia, ananiambia mimi nitakapokufa, khudh milion junai, hizi pesa milioni junai, paundi milioni 1 za Kimisri nakupa. Milioni 1 hii utaigawa mara mbili, nisfu milioni utaifanyia matanga na mazishi, na utanunulia mimi sanduku ghali kwa ajili ya kifo changu. Eti mbwa anahusia hivyo, na yule mzee anasikiliza tu, ehe, ikawa vipi? Akaambia na nusu nyingine milioni itakayobaki chukua, mpelekee Sheikhul Balad, mzee wa kijiji ambaye ni wewe umekuja hapa na zogo, unataka kuzikosa wewe? Yule mzee wa kijiji aliposikia 500,000 junei akasema, ish gala almarhum, marehemu kasema nini? Anamwambia hebu rejelea tena. Anasikia ule utamu kwamba leo, kwa sababu ni ghafla, mtu hajapata pesa hizo mpaka anakuwa kishakuwa mzee, leo anasikia kwamba kaachiwa 500,000 pound. Anauliza ish gala almarhum, marehemu kasema nini? Anambia marehemu kaniachia 1,000, milioni 1.5 nikuletee wewe. Sasa unababaika bure, unataka uzikose. Akasema a, nyie nendeni zenu, huyu mbwa wake anaweza kufanya anavyotaka popote. Fa inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala wa hiya silahu liman arada qitala wallisanu liman arada fasahatan. Mali ni silaha kwa mtu mwenye kutaka kupigana. Wanasema Waswahili, palipo na udhia penyeza rupia, yani kila kitu kitakuwa sawa. Na umepata umepenyeza rupia, kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Utamwona mtu na kelele zake, akishachukuliwa akiwekwa pembeni tu utaona kama ambaye siye. Sheikhul Balad kamgeuza mbwa kutoka najasatul mughalladha kamwita marehemu. Ilikuwa bado kumwombea dua tu aseme Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinuhu fil janna, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya pesa. Naam, kwa sababu ya pesa. Sasa watu wametoka wakati huo, delegation hii ni kuja kwa Abu Bakr, wanamwambia Abu Bakr, namna uzaka, hatutaki kutoa tena zaka, pesa zetu tunazipenda na ni ngumu Muislamu, mtu umeambiwa umechuma na hali ngumu ya maisha kama hii, umechuma pesa mwenyewe, jasho linakutoka, biashara zako zinakupeleka spidi, mara huku unasumbuliwa huku na hivi na hivi. Leo umepata pesa, unaambiwa sasa hiyo pesa ina fungu la Mungu linaitwa haqullah, Na hiyo ni zaka kwa watu aina nane unatakikana kutoa. Yaani ya Rabbi, hawa watu hawajanisaidia chochote, mie nahangaika mwenyewe usiku mchana, baadaye niwagawie tu niwape, kuna uzito. Ndo wanaume wakagoma, wakasema hatutoi tena zaka sisi. Ilikuwa tukimpa Mtume na Mtume kisha kufa. Abu Bakri akasema wallahi lau manatumuni iqalan, kama mtaninyima hamtoleta kamba lilokuwa akifungiwa mbuzi wakati wa Mtume, la uqatilannakum wala uqatilanna kulla man farraqa baina as-salati waz-zaka, kila mtu alofarikisha baina ya zaka na sala nitampiga vita mpaka arudi. I'tabara, akawaona kwamba watu ambao wamekataa kutoa zaka sio Waislamu kabisa. Na leo tumegoma Waislamu kutoa zaka, umma wa Kiislamu umegoma. Mamilioni ya pesa waliokuwa nayo Waislamu wanaiweka pesa ile mpaka kufa kwao, lakini kutoa haki ndogo tu kwa ajili ya umma wa Kiislamu, fuqarauhum, waliokuwa maskini wao, abadan. Na Mtume akasema wama manau, na hawatokataza watu hao matajiri wao azzakata, kukataza zaka, illa muniu qatratan min as-sama, isipokuwa watanyimwa tone la maji kutoka mbinguni, baada ya watu kunyima kutoa zaka. Walaula albahaimi lam yumtaru, na kama sio wanyama mvua isingenyesha kabisa, lakini inanyesha kwa fadhila ya wanyama wadogo wadogo na hivi na hivi. Abu Bakr akawaambia, mimi sitoi ruksa ya watu kugoma kutoa zaka zao. Na kila mahali unapoona kwamba zaka imetajwa, imetajwa na sala. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aqimu as-salah wa atu az-zakah. Alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salah wa atau az-zakah. Kila mahali sala, zaka. Kwa hiyo mwenye kufarikisha baina ya vitu viwili hivi kakufuru. Abu Bakr kanyanyua upanga. Wale makabila wa Absi na Dhubian walipojibiwa vile wakahamaki, wakatoka katika mji wa Mtume wakiwa na hasira. Abu Bakr alipowatizama akaona hawa wamekusudia jambo, kusudio lao kubwa, hawa wanataka kuja baadaye kutuvuruga kama tulivyovurugiwa na nchi nyingine nyingine. Kwa hiyo akatoka akawaita masahaba wakubwa, akamwita Ali ibn Abi Talib, akamwita Sayyiduna Abdullah ibn Ummi ibn Mas'ud, akawaita na masahaba wengine waliobakia pale, akawaambia sikilizeni, innakum la ta'rifun anaharan tu'tauna am laylan, sahaba zangu hamujui nyie usiku mtavamiwa au mchana, nakuta shari inakuja, na hawa watu waliotoka hapa sasa hivi wanakusudia kufanya jambo. Na kweli wale walikwenda kujiweka sawa, wakachukua na silaha, wakaunda jeshi kubwa, likaanza kuja ndani ya mji wa Madina kuja kumpiga vita Abu Bakr na watu wake. Kisa wameambiwa msitoe zaka, kisa wameambiwa toeni zaka kwa ajili ya, ndio wanakuja kupigana vita kwa Abu Bakr as-Siddiq. Omar, Abu Bakr na Abdullah ibn Mas'ud na Abdullah ibn Ummi Maktum wakawa wanawasubiri kwa hamu. Kaunda jeshi pale pale Abu Bakr kamwambia, qum ya Nu'man ibn al-Muqarrin, qum ya Suwaid ibn al-Muqarrin, qum ya Abdullah ibn al-Muqarrin. Hawa walikuwa watu watatu ndugu wote, Nu'man ibn al-Muqarrin, Abdullah na Suwaid ibn al-Muqarrin. Akamwambia haya ni majeshi matatu, tunakwenda katika visiwa vijiji vya kabila la Absi na Dhubian, tunawapiga vita mpaka watoe zaka. Wakatolewa jeshi hili likatoka, lilipofika katikati likawapata wale jamaa washaanza kuingia katika mji wa Madina. Pale pale wakawafukuza mpaka wakawatoa katika majabali. Wakifika katika majabali, wale watu wakatumia mbinu, wakachukua kirba kama plastiki za maji vile, zilikuwa za ngozi wakati huo, wakazijaza mawe ndani yake, kisha wakaliangusha kutoka juu ya jabali, likawa linatoa sauti ya kufadhaisha. Sauti ile ikawakimbiza ngamia na farasi wa Waislamu, wakashtuka, wakaona nini kiama, wakatoka mbio. Walipotoka mbio wakarudi mpaka Madina, wale wakawafukuza nyuma yake, kisha wakajiunda tena kwa fadhila ya Abu Bakr ni Siddiq, jeshi likarudi likawapiga vita mpaka wakasalim amri. Hivi akaimaliza Abu Bakr fitna hii ya watu waliokataa kutoa zaka na watu waliodai utume. Hakuna alodai utume tena baadaye pale. Lakini hali hiyo Waislamu inaendelea Na itaendelea na watatokea watu watakaodai utume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na katika karne ya 20 alitokea Sudan, anaitwa Mahmud Taha, alidai utume baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akawaambia, mimi katika kutumwa kwangu Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, sala ilikuwa wakati huo wa Muhammad na sahaba zake imefaradhiwa, lakini sasa watu wanapumzika, hawasali tena. Kwa hiyo kana ilikuwa ni past tense, yani fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Sasa mnasali nini nyie? Wakati ibada hii imeshapita huko, sasa hivi watu wajipumzikie. Ikasema waabud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka imani ikujae, kisha jaa imani pumzika, usifanye tena ibada. Sasa wanachuoni wa Kiislamu wakamwambia inna salata kanat haina maana kwamba ni fi'lu madhi naqis. Fi'lu madhi naqis inakuwa kana mbali, na kuna kana kwa maana ya istiqrari na thubut. Kwa hiyo kana ay istaqarrat wa thabatat. Wakamwona hajui lugha ya Kiarabu maskini, anachukua maneno ambayo yeye mwenyewe hayatoweza kuyabainisha kwa watu wanayasema. Kisha maana ya yaqini pale sio ibada, kwamba ni yaqini na quwwatul iman. Yakini iliyokusudiwa pale ni kifo, yani muabudu Mola wako mpaka kifo kitakapokuja. Bwana huyu baadaye akauawa. Na wakati huo pia alitokezea Juha mwingine, lakini huyu alikuwa entertainer, akienda mahali tu anajisemea tu maneno yaliokuwa watu baadaye wanacheka, lakini yeye pia alidai utume na ni jambo baya hilo. Jina lake likiitwa Tufail. Nimekuhadisieni katika mwaka jana Tufail alivyokuwa akidai utume, na aliwahi kutamka akasema, mimi utume wangu jina langu naitwa Ahmad, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Mtume kaambiwa nabashiria mtume baada yangu mimi atakuja anaitwa Ahmad, kwa hiyo mimi ndo Ahmad. Tufaili anasema mimi ndo Ahmad. Watu wakamnakish, wakamuuliza miujiza yako nini? Akaitwa kwa mfalme mmoja, akasema miujiza yangu mimi najua lilokuwa ndani ya moyo wa mfalme, maana yake ninajua ghaib. Mfalme akaona hili kubwa, mitume wote waliopita hawakujua ghaib, wewe ndio unajua ghaib? Akamwambia ndio. Akamuuliza, hebu nipe habari ndani ya moyo wangu sasa hivi ninawaza nini kama unajua ghaib? Tufaili akamwambia, wewe ndani ya moyo wako unawaza kwamba mimi si mtume, wakati mimi mtume kweli. Katumia ujanja, na kweli yule bwana kamuita pale kwa sababu haamini kama mtume. Akamwambia hivyo, akamwambia haya, nenda, nishakuamini. Maskhara vile vile. Kasikia mfalme mwingine akasema, da, huyo mtu kwa nini mnamwachia anaeneza fitna hivi, anadai utume? Hebu mleteni mbele yangu. Akaitwa, akaulizwa, wewe kaifa tadai nubuwa baada nabii, vipi unadai utume baada ya kufa mtume? Akasema ndiyo, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, ana Ahmadu nabii, mi ndo huyo Ahmad, sio kwamba nadai, ndivyo ilivyo. Akamuuliza, nini alama yako kwamba wewe ni mtume? Akaambia, alama yangu naweza kukikata kichwa chako kwa panga kisha nikakiregesha. Yule akamwambia, basi nimekuamini, kwa sababu kitakatwa kichwa na hakitorudi maskini. Kama nimekuamini, nenda sasa. Alikuwa Tufaili huyu mmoja kasali sala ya Ijumaa yeye na mwanawe. Sasa wakafika sehemu wakaulizana, akamuuliza mtoto wake, ile siku tulosali Ijumaa ilikuwa siku gani? Akamuuliza mtoto, eti siku tulosali Ijumaa ilikuwa siku gani? Si itakuwa Ijumaa? Sasa ilikuwa siku gani? Mtoto wake akawaza, akamwambia ilikuwa siku ya Jumatano. Akamwambia ndio, ilikuwa siku ya Jumatano, twende na safari. Kwa hiyo hawa watu walidai utume baada ya mtume, wote watakaodai utume baada ya mtume wanakufuru na wana haki ya kupigwa vita. Ndugu zangu Waislamu, kulikuwa na mtu wakati huo alikuwa akiitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman, haya mambo yote ya fitna yalikuwa yakizuka, alikuwa na taarifa nayo, ilikuwa kishatonywa, kishaelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu anaitwa katibu asrari nabii sallallahu alaihi wasallam, mwandishi wa siri za Bwana Mtume Muhammad. Mtume alikuwa akipata jambo lolote hataki Waislamu wote wajue, alikuwa anamuita Hudhaifa.
Ambia Hudhaifa, kuna kadha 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 kadha. Na ilianzia uhusiano wake baada ya Mtume kuitwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, mwana wa Ubay ibn Salul huyu, kaambia ya Rasulullah, inna abi ala salati ala firashi almaut, ewe Mtume, baba yangu yuko katika godoro la kifo. Taala litusalli alaihi salata aljanaza, njoo msalie sala ya jeneza, pengine Mwenyezi Mungu atamkhafifishia adhabu. Mtume kaondoka kwa ajili ya kuja kumsalia Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kifika njiani pale anataka kumsalia Mtume, Omar kamchukua Mtume kamwambia, Rasulullah, atusalli alaihi wa huwa munafiq? Ya Rasulullah, unataka kumsalia mtu aliokuwa mnafiki? Mtume akamwambia Omar, mimi sijafanya jambo katika maisha yangu mpaka niwe nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu. Maadamu Mungu hajasema nisimsalie huyu, acha tumsalie. Akitaka kusali Mtume akashuka Jibril. Jibril akashuka na aya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala usimsalie yoyote miongoni mwa hao wanafiki alofariki. Akaondoka Mtume hajasali. Mtume kaenda kando ya kaburi, akasimama katika kaburi yake akitizama vile anavyozikwa. Akashuka Jibril tena akamwambia, wala taqum fi qabri wala taqum ala qabri, wala usisimame juu ya kaburi yake, ondoka katika kaburi yake pia usisimame. Mtume kaenda kando akasema, nitakuombea msamaha maadamu Mungu hajanikataza kukuombea msamaha. Mtume akiwapenda sahaba zake. Kashuka Jibril akamwambia, istaghfiru lahum am la tastaghfir lahum in istaghfarta lahum 70 maratan falan yaghfira Allahu lahum, waombee au siwaombee hata mara 70 Mungu hatawasamehe, kwa sababu ni watu wamekufa na mihuri ya nifaq. Sasa kutokea wakati huo, kwa kuwa Mtume akisema wala tusalli ala ahadin minhum mata, usimsalie yoyote, Mtume akataka kujua ni wangapi, kwani wako wangapi? Akafahamishwa fulan na fulan na fulan na fulan, hawa wote ni kundi la Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kamwita Hudhaifa, kaambia Hudhaifa, kila nitakayekutajia muandike. Mtume alikuwa hajui kuandika. Hudhaifa kaandika fulan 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 fulan, hawa wote wanafiki. Man mata minhum fala tusalli alayhi, kamwambia yeyote atakayekufa miongoni mwa hawa usimsalie kabisa, kwa sababu Mungu kaniambia nisisalie mmoja wao. Kama mimi nitakufa wewe utabakia, basi watakaokufa baadaye hawa usiwasalie. Hudhaifa akapata sharafu hiyo. Ikawa akifa mtu, Hudhaifa anamtizama list, yumo, hendi katika mazishi yake, kama hayumo anakwenda. Omar akasikia fununu kwamba Hudhaifa anayo majina ya wanafiki. Usiku akabisha nyumba ya Hudhaifa, kamuuliza, ya Hudhaifa, amaka asmaul munafiqin? Hudhaifa, je, majina unayo kweli ya wanafiki? Akamwambia ndiyo, lakini simuoneshi mtu. Omar akasema, mie angalau iwe favor kwangu mie nioneshe tu, hal tajidu ismi baina haula, lipo jina langu huko? Hudhaifa akacheka, akamwambia, una wasiwasi gani we? Asema, sikiliza, lau nada almunadi yauma alqiyama anna an-nasu sayadkhuluna aljanna illa wahida la khashitu an akuna ana dhalika alwahid. Siku ya Kiyama kama atanadi mwenye kunadi asema watu wote ingieni peponi isipokuwa mmoja tu, mimi ningeogopa Omar nisije nikawa ndo huyo mmoja atakayeingia motoni. Niangalie, je, jina langu lipo huko? Kama lipo nijue kabisa nijibadilishe. Hudhaifa akamwambia, bwana sikiliza, hii ni siri, wama kuntu akshifu sirra nabii sallallahu alayhi wasallam, siwezi kuitoa siri ya mtume, sikwambii. Omar kaondoka, hakupata kuelezwa. Alipokuwa khalifa Omar kawaeka magavana, huyu hapa, huyu kule, huyu kule. Kamfuata tena Hudhaifa. Hudhaifa, unaonaje katika serikali yangu yupo mmoja katika listi katika magavana? Abu Hudhaifa ibn al-Yaman akamwambia, sikiliza Omar, mbona umekuwa na wasiwasi? Sema watu wanavuruga na wakiingia mahali hawa wanaharibu kila kitu. Kwa hiyo niambie kabisa kama yumo ni muondoe. Hudhaifa akamwambia, sikiliza, katika serikali yako yumo mmoja katika listi umempanga ni gavana sehemu fulani. Omar akasema, shaharibu bi mnafiki nishamweka, niambie nani huyo? Akamwambia, la aquluhu, Sikwambii nani huyo, hiyo siri. Na Mtume kaniambia nisiseme, basi mie siwezi, maadamu sikutoa siri hii Mtume alipokuwa hai, siwezi kusema alipokuwa ameshakufa. Omar karudi nyumbani akawaza fulani na fulani na fulani na fulani, nani ana tabia za kinafiki nafiki. Siku ya pili Hudhaifa ibn al-Yamani akasikia Omar kamuuzulu mmoja katika magavana wake, akitizama yumo yule alouzuliwa katika listi ya wanafiki. Akamwambia Omar, umepata Omar, lakini hakumwambia nani. Basi ilikuwa siri. Kwa hiyo alikuwa nayo siri hii, na alikuwa na siri ya fitna. Kamweleza Mtume kwamba ziko fitna zitatokea, fitna hizo zitaanzia wapi na zitamalizikia nani? Kamweleza kila kitu, na Mtume alikuwa akijua habari hizi. Kwa hiyo Hudhaifa alikuwa anajua mambo mengi kabisa, na huyu tutakuja mtaja siku za mbeleni katika habari yake kubwa alioshiriki katika kujenga daula ya Kiislam katika ukhalifa wa Abu Bakr na Umar radhiyallahu anhuma. Waislam, kitu kikubwa alichokifanya Abu Bakri baada ya vita vya Murtadin na vita vya Muddai Nubuwa ni kuikusanya Qur'an. Nimetaja kwamba vita vya Yamama walikufa hafadhatul Qur'an, watu walikuwa wanahifadhi Qur'ani, watu 500 wameuawa katika vita vya Ridda. Kwa hiyo Abu Bakri akamwita Sayyiduna Umar, alikuwa mshauri wake mkuu, chief advisor, akamwambia Umar, inni ara anna alqatla qad istaharra ala hafadhati alquran. Ewe Umar, tizama ninavyoona watu wamekufa kwa wingi, tena watu wote walikuwa wanahifadhi Qur'an. Sasa akhsha in istamarra qatlahum, naogopa isije ikawa itaendelea kuuawa kwao fi mawatinin ukhra, katika miji mingine na mahala pengine na vita vingine, mpaka ikatia dosari ikawa Qur'ani pengine inapotea. Sasa Umar, mimi ninataka kukushauri kitu kimoja, ara an ajmaa alquran. Umar naye ikatoa rai hiyo vile vile, tuikusanye Qur'ani sehemu moja, tufanye iko mahala pamoja, kwa sababu watu watakufa wote, labda wote waliohifadhi Qur'ani wafe, itakuwa hasara. Sasa tuikusanye Qur'ani hii. Abu Bakar akafikiria nani ahlul lilquran, akamwita Sayyiduna Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit akapata mwaliko kwamba unaitwa na amir na khalifa Abu Bakar. Alipofika akamweleza, akamwambia, ya Zaid, anta shabun, wewe ni kijana mwenye nguvu, na vile vile kunta katiba alwahyi lirasulillah, ulikuwa mwandishi wa wahyi kwa Mtume, aya zikishuka unaandika. Katika waandishi wakuu alikuwa Zaid ibn Thabit. Kisha akamwambia, walam yakun hunaka man yattahimuka fi shay, na hakukuwa na mtu yoyote ambaye anakutuhumu kwamba una tabia chafu hizi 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 hizi. Sasa leo nimekuita hapa, nuridu an najmaa alqurani fi mushaf, tunataka kukusanya Qurani yote mahala pamoja. Unasemaje Zaid? Zaid hakumwambia kitu pale Abu Bakr, lakini alipoondoka kidogo Abu Bakr akamwambia Umar, ya Umar, kaifa nafalu shay'an lam yaf'alhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Umar, tutafanya vipi kitu ambacho mtume hakukifanya? Mtume aliacha hivi hivi Qur'an, hakuikusanya Qur'an mahala pamoja. Leo sisi tuzue jambo ambalo mtume hakulifanya. Umar akamwambia fihi khair, japo la kuzuliwa, lakini ndani yake kuna khairi kubwa, tulifanya. Abu Bakar akamwambia fihi khair, ndani yake nimeona kuna khairi kufanya hili, tulifanyeni. Abu Bakri alipomwambia vipi mpaka Zaid akasema, wallahi laqad kallaftumuni bishai'in law annakum kallaftumuni binaqli aljabal lakana ashalu alayya min alquran, mumeniambia nifanye kitu, kama ingelikuwa mmeniambia nitoe jabali nilipeleke pahala pengine, ingekuwa sahali kwangu kuliko kuhifadhi Qur'ani niikusanye mahala pamoja. Kazi kubwa, kazi kubwa. Lakini anasema hata sharaha Allahu sadri, mpaka kifua changu kikatulia. Zaid ibn Thabit, nikaanza kazi ya kuikusanya Qur'an. Ilikuwa wapi Qur'ani hiyo? Ilikuwa katika nyoyo, vifua vya Waislamu. Watu walikuwa wamehifadhi Qur'ani. Ilikuwa imeandikwa katika mawe membamba. Kuna mawe membamba yale watu wanaandika Qur'ani juu yake. Qur'ani ilikuwa imeandikwa katika jaridi ya mitende.
Imeandikwa pale ndani, imehifadhiwa. Qur'ani ilikuwa imeandikwa katika ngozi aina mbalimbali. Hii ndio ilikuwa Qur'ani wakihifadhi humo, kila mmoja ana zake kaihifadhi katika sehemu fulani fulani. Kwa hiyo Zaid ibn Thabit akaanza kuwafuata mmoja mmoja watu walikuwa wamehifadhi Qur'an, akawaambia kwamba mimi nataka kuikusanya Qur'an, lakini kwa sharti sitomsikiliza mtu mmoja tu kisomo chake, lazima niwasikilize watu wawili. Huyu akisoma Suratul Fatiha peke yake asome na mwingine, nisikie kisomo chake huyu mbali, alafu nisikie kisomo cha mtu mwingine mbali, tena kwa sharti wawe wamesikia kisomo hichi kutoka kwa Mtume immediately, mubashara, ndipo nitakapokusanya na kuiandika Qur'ani hiyo. Kwa hiyo ikawa anakwenda kila sehemu za miji walikuwa Waislamu wapo, anamwambia mtu soma Qur'an, anasoma Suratul Fatiha mathalan, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho. Anamwambia basi, kaiandika hiyo, umesikia kwa Mtume hii, anatoa na ushahidi kadha kadha tayari. Na yeye mwenyewe kahifadhi Qur'ani, anataka kusikia na rai za wengine. Sasa kisha anamwita mwingine, anamwambia soma na wewe, na mwingine anasoma, akiona ndo qiraa kile kile anaiandika. Akaendelea hivi Hudhaifa, Sayyiduna Zaid mpaka akafika katika sura inaitwa Suratu Tauba. Alipofika hapa Zaid akakwama katika Suratu Tauba, anakwama kwa mara ya kwanza katika masharti aliyoyashurutisha, ikawa moja imebidi likosekane, kwa sababu alipatikana mtu mmoja tu mwenye kuhifadhi aya ya mwisho katika Suratu Tauba. Akatafuta wa pili hakupata. Kila akiuliza anaambia wote hao walikufa katika ghazwa ya Mama. Watu 500 si maskhara, wote walikufa. Sasa itakuwaje mimi nimeweka sharti kwamba lazima nisikie Qur'ani kwa watu wawili, leo umesikia kwa mtu mmoja tu, siwezi tena kuendelea. Karudi kwa Abu Bakr, akaambia Abu Bakr, Qur'ani nimeisikia lakini kutoka kwa mtu mmoja tu, jina lake anaitwa nani? Abu Khuzaimah al-Ansari. Abu Khuzaimah al-Ansari huyu ndio alikuwa kahifadhi aya hiyo moja tu, yeye peke yake, hana wapili wake. Na aya yenyewe kwa mwisho mwisho wa Suratu Tauba, aya inasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin raufur rahim. Hii aya hii ikawa kahifadhi yeye peke yake, hakuna wa pili. Ikabidi Zaidi akwame pale, kaenda kwa Abu Bakr. Sasa tutampata wapi wa pili? Abu Bakr akamwambia, sikiliza, sami'tu Rasulallah, mimi nilimsikia Mtume akisema shahadatu Abu Khuzaima al-Ansari yusawi shahadata rajulain, shahada ya huyu mtu mmoja tu ni sawasawa na ya watu wawili. Mtume kajuzisha mtu huyu akitoa ushahidi yeye peke yake ni sawasawa na ushahidi wa watu wawili. Kwa hiyo endelea na kazi yako mtu huyu mtukufu. Ikabidi aiendeleze Sayyiduna Zaid kazi yote mpaka akakusanya Qur'ani yote kaiweka mahala pamoja. Hii ilikuwa sharaf kaifanya Sayyiduna Abu Bakr, Qur'ani ikahifadhiwa. Kwa hiyo katika matukio makubwa ambayo yanatajika katika historia ya Abu Bakr ni kuwapiga vita watu walogoma kutoa zaka na kuwapiga vita watu walodai utume na kuwa ni mwenye kuikusanya Qur'ani sehemu na mahala pamoja. Baada ya kufa watu walikuwa wameihifadhi Qur'an. Waislam, kesho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakwenda na Sayyiduna Abi Bakri katika miji ya Furs, kwa sababu Uislamu ulipotawala ilikuwa ni katika Jaziratul Arabia peke yake, na Mtume aliacha hivyo, na kulikuwa na daula mbili kubwa zilikuwa zina nguvu daula hizo, daula ya Fursi na ya Kirum. Hizi bado zilikuwa ni tishio kubwa katika imani ya Kiislamu na bado zilikuwa zina nguvu kuliko watu wowote. Kwa hiyo dola hizi zitakuja kusagwa sagwa kama unga wakati wa Abi Bakri na Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Tuonane huko insha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuisoma historia na wenye kufahamu Uislamu wetu na kuwaraghibisha watoto wetu wapate kuwa na hamu ya kuisoma historia ya Kiislamu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nastahfidhuka diyanana wa anfusana wa amwalana wa kulla shay'in a'taytana. Rabbana inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithmin wal fawza bil janna wan najata minan nar.
Allahumma taqabbal minna as-salah was-siyam waz-zakah was-sadaqat wa kulla ma'rufin fa'alnah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa ila liqa'in akhar bi'idhnillah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. إن الهمام ينوح من ألم النوى، وأنا أنوح مخافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislam, tulimuona Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akiwapiga vita waliokataa kutoa zaka baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuwapiga vita walodai utume baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tukamuona aliposimamisha jambo kubwa lilotia fahari katika uongozi wake baada ya Mtume kwa kuikusanya Qur'ani mahala pamoja, baada ya kuona kwamba kifo kimewachukua zaidi ya watu waliohifadhi Qur'ani waliopata kwa idadi ya 500, akahisi kwamba itakapokuja katika vita vingine wanaweza kupotea wengi zaidi katika watu waliohifadhi Qur'ani, na ikawa hatari katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hapo ndipo alipoikusanya Qur'ani kwa kumwamrisha sahaba Zaid ibn Thabit kwa msaada mkubwa wa Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, na Qur'ani ikakusanywa kwa masharti kwamba Zaid ibn Thabit aisikie Qur'ani kwa watu wawili tofauti. Tena watu wawili hao wamesikia kisomo hicho cha Qur'ani mubasharatan min Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Tukamwona Zaid akiangaika miji yote iliyokuwemo Waislamu kwa kutafuta waliohifadhi Qur'ani tofauti, na tukampata kwa akapata kizingiti kikubwa wakati alipoipata aya moja ya Suratu Tauba, kaihifadhi mtu mmoja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenzake wote waliohifadhi wamekufa. Hapa akahisi kwamba sharti zake alizozipanga haziwezi kuendelea kwa kuwa huyu bwana alikuwa akiitwa Abu Khuzaima al-Ansari, yeye ndo pekee alohifadhi Aya inayosema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Si kwamba aya hii ilikuwa haijulikani na watu wote, alikuwa anawatafuta wale waliohifadhi mubasharatan, waliosikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kusikia kwa wenzi wao. Waliokuwepo wamehifadhi wako wengi, kitabu chote kilikuwa kimehifadhiwa na watu, lakini watu walomsikia Mtume mwenyewe ilikuwa kabakia Hudhaifa, kabakia Abu Khuzaima. Sayyiduna Abu Bakri akamwambia, nilimsikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiruhusu Abu Khuzaima al-Ansari, ushahidi wake yeye mmoja ni sawasawa na ushahidi wa watu wawili. Kwa hiyo kama aya hiyo umeisikia kwake yeye mmoja ni sawa na kuisikia kwa watu wawili. Endelea na kibarua chako cha kukusanya Qur'an. Baada ya wale waliokuwa wamedai utume wote kuuawa na Tulaiha, yeye alitubu. Na huyu bwana historia yake utakapoisoma utainua mikono, wewe mtu ambaye kidogo unaingia misikitini na kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu Tulaiha alidai utume na baadaye akarudi akawa Muislamu, kafa katika vita vya jihadi, wakati wa vita vya kupigana kwa Iraq, kafa shahidi Tulaiha. Na Nuwaira ibn Malik au Malik ibn Nuwaira kauawa vile vile kwa amri ya Khalid ibn al-Walid. Na baada ya Abu Bakri kumaliza kazi hiyo, katika nchi ya Makka kulikuwa na daula mbili kubwa. Daula ya kwanza ilikuwa inajulikana kama Furs, na wafalme wake walikuwa wakiitwa Akasira. Akasira ni jamu ya Kisra. Kwa hiyo kiongozi wa Kifursi alikuwa akipewa jina la Kisra. Hii daula ilikuwa katika nchi za Iraq na Iran na Bahrain, na njia hii yote ya upande huo ilikuwa ikimilikiwa na watu hawa wanaoitwa Akasira. Na kulikuwa na daula nyingine kubwa upande wa mashariki ya magharibi, Jordan, Syria, Palestine, huko kote ilikuwa ikiitwa Rum. Daula hii ikimilikiwa na watu wakiitwa Akasira, Kayasira. Kayasira ni jamu ya Kaisar, yani mmoja wao alikuwa akiitwa Kaisar, Kaisari tunavyoita. Kwa hiyo dola mbili hizi ni dola zilizokuwa na nguvu sana, na ndizo zilizokuwa zikipigana mara kwa mara. Mara Mkisra anamshinda Mkaisar, mara Mkaisar anamshinda Mkisra, huyu akishinda leo, kesho anashindwa huyu. Ikawa hakuna bingwa hasa katika daula mbili hizi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuandika barua wakati wa uhai wake kuwapelekea wafalme wakubwa hawa. Barua moja aloipeleka kwa Kisra adhimu Furs, alimwandikia kwa kusema bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Kisra adhimi lfaris. Barua hii naiandika mimi Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, naileta kwako wewe Kisra, kiongozi mkubwa wa Wafursi. Amma baad, utakapoisoma barua hii, fa inni ad'uka ila ibadati llah, mimi nnakulingania nakuita kuja kuabudu Mola mmoja azza wa jalla. Fa aslim taslam, basi silimu utasalimika. Wa illa, na kama huku silimu, fa alaika ithmul majus, ujue kwamba mzigo wa madhambi yote ya majusi utakuwa katika mgongo wako. Kisra alipoisoma barua akiona tu ile min Muhammadin rasulillah, Kutoka kwa Muhammad kwenda kwa Kisra. Walikuwa hawakuzoea kuandikiwa barua hivyo. Barua zao ilikuwa wanatangulizwa wao kwanza. Mtu alikuwa aseme ila Kisra, kisha ndo ajitaje yeye, asijitaje yeye mwanzo alafu akamweka Kisra mwisho, atakao kakosa adabu. Sasa Mtume kaandika min Muhammadin ila Kisra, kaanza Mtume kisha kamalizia Kisra. Kuona vile tu hakuisoma barua, akaichana, akasema ayuqaddimu nafsahu alayya, anajitanguliza yeye, mimi ndo ananiacha mwisho, kwani yeye nani? Kaichana barua bila ya kusoma ndani kumeandikwa kitu gani. Na Uislamu umeletwa ni izza, Muislamu hadhaliliki. Waislamu, Sayyiduna Harun Rashid alipokuwa katika uongozi, hii ilikuwa Daulatul Abbasiya. Baada ya Khulafau Rashidin ilikuja Daulatul Amawiya. Baada ya Daulatul Amawiya ikaingia Daulatul Abbasiya. Sasa Harun Rashid ni mmoja katika umaraul Abbasi. Siku moja aliletewa barua na bwana mmoja wa Kirum akimwambia Harun Rashid, innal mar'ata allati kanat ta'khudhu aljizya minha, yule mwanamke ambaye ulikuwa ukichukua kodi kutoka kwake, faqad matat, kisha kufa. Nimeingia mimi jabari, na mimi nakuamrisha wewe Harun Rashid ulete mali zetu zote ulizokuwa ukichukua kama kodi kutoka kwa mwanamke yule. Wa illa, na kama hukuregesha mali zetu zote, fasaifu hakimun baini wa bainak, upanga ndo rifari kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo haraka sana lete mali zetu. Harun Rashidi akaipata barua. Barua ile ile aloletewa Harun Rashid kaibirua upande mwingine, kaandika majibu yake. Yaani mtu kakuletea barua, wewe unatumia karatasi ile ile na wewe unaitumia kwa kuijibu. Maana yake nini? Anasema wewe umepata mdomo wapi wa kuzungumza maneno hayo mbele ya sisi umma ambao a'azzana Allahu bilislam. Fa inna al-izza falillahi al-izza wa lirasulihi wa lilmu'minin. Utukufu na ushindi anao Mungu na mtume wake na sisi Waislamu. Kaibirua karatasi ile, kaandika jibu. Sikiliza majibu aliyomwandikia. Kaambia min Harun ar-Rashidi amiri al-mu'minin ila kalbi ar-Rum. Majibu yake hiyo introduction tu inakuonesha kwamba shadidu lahja, mupate kujua Waislamu kwamba Waislamu sio watu wanyonge wa kutishwa tishwa hivi na vile. Min Harun ar-Rashid ila kalbi ar-Rum. Amma ba'd fa inna jawaba risalatika sawfa tarahu bi ummi ainik. Anamwambia jibu la barua yako utaliona kwa macho yako. Jibu la barua yako utaliona kwa macho yako. Akamwandalia jeshi jarara, jaishun aramram. Kasambaratishwa jeshi lake Mrumi yule. Matokeo yake kaambiwa alipe kodi double kuliko vile alivyokuwa akilipa mwanzo. Na hivi ndivyo walivyokuwa askari na wanajeshi wa Kiislamu. Lakini wakati waliposema rabbuna Allahu thumma istaqamu, Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, kisha wakawa na stability, wakawa na msimamo katika jambo lile. Kila kitu kikawa juu yao ni hafifu, kila kitu mbele yao kikawa wanaweza kufanya saitara ya kukikontroli bila ya uzito wowote. Limadha? Man khafa Allahu khafahu kullu shay, mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu na kila kitu kitamuogopa. Lakini mwenye kumaasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hawezi kumfanyia kila kitu kikawa kinamuogopa yeye. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ikachanwa barua yake. Yule alopeleka barua ya Mtume akarudi kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, laqad mazzaqa Kisra kitabak, Kisra kaichana barua yako.
Mtume akainua mikono akasema, Allahumma mazziq mulkahu kama mazzaqa kitabi, ya Rabbi, uchane ufalme wake kama alivyochana barua yangu. Na Mtume alikuwa hivyo. Mtume alikuwa shujaa. Mtume aliwahi kudanganywa na bwana mmoja wa kikafiri, akataka kumdanganya tena kwa mara ya pili. Bwana Mtume akasema, la yuldaghu lmumin fil juhri marratain, Muislamu haumwi katika tobwe moja mara mbili. Umetia kidole umeumwa, unatia tena utaumwa tena. Muislamu hafanyi hivyo. Umeshatudanganya mara ya kwanza, mara ya pili huwai. Kampiga kishingo yake. Kwa ya Rabbi mazziq mulkahu kama mazzaqa risalati, kama alivyoipasua na kuichana barua yangu, na ufalme wake uchane. Yule bwana alipoipata barua ya Mtume akapeleka barua Yemen. Yemen tumesema juzi kulikuwa na kijana anaitwa Badhani, ambaye Badhani kauawa na Aswadul Ansiyi, kisha akachukua na mke wake. Huyu Badhani baba yake ndo aloletewa salamu na Kisra wakati alipoandikiwa barua na Mtume. Baba yake ndo alikuwa akiitwa Badhani, yule mtoto akiitwa Shihru ibn Badhani. Kisra akamletea salamu akamwambia, yuko mtu kaniletea barua kutoka Makka, kutoka Madina. Mtu huyo anaitwa Muhammad ibn Abdullah, arsil ilai, kutoka Yemen, nataka upeleke watu waliokuwa na nguvu wamkamate, waniletee nimuone ni mtu gani. Anaamrisha Mtume akakamatwe, aletwe mbele yake. Yule mkuu wa Yemen kapeleka wajumbe wawili wakamkamate Mtume. Mtume aambiwe, you are under arrest, umekamatwa, unapelekwa kwa mkubwa Kisra adhimu Furs. Bwana Mtume alipopata ujumbe kwamba anakamatwa, anaitwa, Bwana Mtume akamwambia, sikilizeni, laqad mata Kisra albariha, nataka kukupeni habari huko mnakotaka kunipeleka kesha kufa jana. Wale wakashtuka. Waislamu wakati huo hakuna transportation wala communication. Habari ya Kisra iliyokuwa Baghdad, kulikuwa kuna mahali kunaitwa Madain. Madain ndio ilikuwa city ya Kisra, hapo ilikuwa ndo markazi yake. Sasa kutoka Kisra mpaka kuja Maka au Madina lazima ichukue miezi au masiku ya kuhesabika ndo mtu aje apate habari. Hakuna simu mtu afe usiku kisha mtu wa Madina apate habari, haiwezekani. Sasa wale watu walipoambiwa na Mtume kwamba mata Kisra nilbariha, jana usiku kishakufa, walishtuka kwa sababu mtu hawezi kuja na habari jana ziwe zimeshafika hapa, ikawa kafa mtu huyu. Sasa kafa vipi? Walisema kishakufa, mimi nakwambieni. Wale watu wakarudi Yemen. Waliporudi Yemen wakampa habari Badhanu, wakamwambia laqad akhbarana Muhammadu bimauti Kisra, katupa habari Muhammad kwamba kiongozi wetu kafa. Hii habari hii vipi? Baada ya muda wanampata mjumbe, anakuja na barua, anawaambia kutoka juzi habari hizi tayari kisha kufa mfalme wenu. Na siku gani hiyo? Siku ile ile walioambiwa na Mtume Muhammad kafa, kafa siku hizo hizo. Inna hadha la dalilun ala anna Muhammadan yuha ilai. Muhammad alikuwa akiletiwa habari na Jibril, matukio yote anayapata. Kwa hiyo daula hii ilikuwa inaitwa Furs. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuandika barua nyingine kuwapelekea Kayasira, yani Kayasira, watu wa Kaisar. Kawahi kupeleka barua kupitia kwa Harith ibn Amr. Barua hii ilikuwa maksudio yake iende mpaka Sham, lakini njiani kasimamishwa na mfalme mmoja ambaye kaeko pale na Kayasira kama liwali. Akamsimamisha Harith akamwambia, aina taksud, unakusudia kwenda wapi? Harith akamwambia, ninakusudia kwenda Syria. Akamwambia, la'allaka rasulun min Muhammad, inawezekana kwamba wewe ni mjumbe wa Muhammad. Akamwambia ndivyo ilivyo, na barua ya mtume nampelekea Kaisar ar-Rum, akamwambia basi hutowahi kupeleka huko. Kamkamata, faamara bidarbi unuqih, akaamrisha auawe mjumbe wa mtume. Kauawa kwa mara ya kwanza, mjumbe wa mtume anauawa, Harith ibnu Amrin au ibnu Umair. Mtume akaletewa habari kwamba mjumbe wako kauawa. Mimi napelekea watu barua kwa ajili ya kuwajulisha kwamba Mungu kanituma kwa watu wote, wao kumbe wanataka kunipiga vita. Mtume hapa kaandaa jeshi, kaliandaa jeshi, akasema kiongozi wake atakuwa kijana alikuwa anaitwa Zaid ibn Haritha. Kaambiwa chagua wanajeshi 3,000. Bwana Mtume kaandaa jeshi la watu 3,000 kwa ajili ya kwenda kuwakomesha wasije wakamwaga damu tena, kwa sababu Harith yule alikuwa anaitwa Harith ibn Abi Shammar al-Ghassani alitaka kurudi Madina kwa Mtume kuja kuivuruga daula ya Kiislamu. Bwana Mtume akaamrisha Harith Zaid ibn Haritha atoke na wanajeshi 3,000. Wakati jeshi hili linatoka, Mtume akatoa wasia akasema, qaidukum general am, atakayekuwa katika kundi hili Zaid ibn Haritha. Fa in usiba, atakapokufa Zaid ibn Haritha, falyatasallam raya Jaafar ibn Abi Talib, basi kiongozi wenu atakuwa Jaafar ibn Abi Talib. Wa in usiba, na kama atauawa pia Jaafar, falyatasallam raya Abdullah ibn Hudhafa, achukue uongozi Abdullah ibn Hudhafa. Fa in usiba, na kama pia atauawa, falyanzur almuslimuna man yara, waangalie yote ambaye kwamba wanamuona anafaa wampe uongozi. Na fi'lan jeshi hili likataharak, lengo lake linataka kuingia Jordan huko Syria. Hii yote ilikuwa ikijulikana kama Sham. Wakafika Maan, sehemu inayoitwa Mu'ta. Pale akajua yule alokuwa pale kiongozi ambaye ni tabiun, anafanya kazi za Wakaisar, kwamba Waislamu wametoka. Haraka haraka akapeleka barua kwa Kaisar mwenyewe. Kaisar akaona lazima tuwakomeshe kwa steji ya kwanza watu hawa kabla hawajaingia katika daula yetu. Akawapelekea wanajeshi 100,000. Waislamu, nimesema idadi yao akina Zaidu ni 3,000 peke yake. Kaisar ar-Rum akawatoa wanajeshi 100,000 kwa ajili ya kuwanusuru Harith ibn Abi Shammar al-Ghassani ambaye alikuwa akifanya kazi kama gavana wa Kaisar. Alipokuja mwenye kutumwa na wanajeshi wale Harith, na yeye akachukua wanajeshi wengine 100,000, wakawa wanajeshi 200,000. Warum 200,000. Msije mkafikiri nimesahau, sijasahau. Wanajeshi 200,000 hawa wanataka kwenda kusimama mbele ya wanajeshi 3,000 waliotumwa na Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni jeshi halijawahi kukabiliana miatai alf, halijawahi kabisa kukabiliana jeshi la Kiislamu na idadi ya jeshi kubwa kama hilo. Zaid ibn Haritha alipofika Mu'ta akalitizama jeshi, anaona amwajun min albashariyati tatalatam, wimbi la watu. Hakuamini macho yake. Zaidi akawashauri wenzake, mnasemaje jamaa? Watu tunaokwenda kukabiliana nao ni hawa, na sisi mnatuona idadi yetu, hata sijui tuseme ni robo au ni robo ya robo au ni nini ya jeshi lile. Sasa niambieni, mimi nakusikilizeni nyie, mimi ni kiongozi wenu tu, lakini kama mnataka turudi, turudi. Kama mnataka tupeleke barua kwa mtume alete madada na najida, tupeleke. Wengine wakasema, bwana, haiwezekani si kukabiliana na watu kama wale miatai alf, bora turudi. Kasimama Abdullah ibn Rawaha Akasema, ayuha nnas inna alladhi takhafunahu huwa alladhi kharajtum bisababi, kile mnachokiogopa hapa ndicho hicho hicho ambacho kimewatoeni Madina, mmefika hapa. Sasa mnataka kurudi nyumbani kwa ajili gani? Wa inna qaumun, na sisi ni watu daiman la nuqatilu bilmadada wala bilkuthra, hatupigani kwa idadi ya watu wala kwa wingi wa silaha. Mwenyezi Mungu katuambia, a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwa Allahi wa aduwakum. Yani Allah akasema a'iddu lahum, andaeni nyinyi Waislamu, msiende bila kujiandaa, jiandaeni kwa kadri ya uwezo na nguvu zenu, kilichobaki niachieni mimi, Allah anasema. Kwa hiyo maadamu Allah akatuambia hivi, kwa hiyo sisi tumejiandaa kadri ya uwezo wetu na uwezo wa mtume ndo huu. Hapa hakurudi mtu nyumbani. Watu wote wakasikiliza khutba, wakaamua waanze vita. Waislamu walishuhudia vita vilivyoendelea kwa muda wa siku 7 non-stop bila kupumzika. Jeshi likatumia mbinu, likawa halitaki kwenda kwa umoja, kwa sababu ni kijeshi kidogo tu kitaliwa kama mtu kutia tonge mdomoni na Wakaisari. Ikawa linajificha ficha katika sehemu, wanapigana kwa hila. Sasa wale wakitaka kukurupuka kuja senta, wanakuta kwamba wao wako katika uthibitisho wa kuzuia ngome zao kwa hali ya juu, wanarudi nyuma. Kisha wakirudi nyuma wanapata wameacha kapeti la maiti pale walipofika. Warum wakawa wanapigana kwa kufa na kupona, Waislamu wanathibiti katika kuhami ngazi yao. Zaid ibn Haritha kasimamisha raya, yuko mbele, Allahu akbar, na wengine wanafuata nyuma. Siku ya sita ilipofika, Zaid ibn Haritha akachaguliwa siku hiyo kuelekea katika Jannatul Firdausi wa riyadhiha. Na Mtume yuko Madina anatangaza kama vile mpira unavyotangazwa katika maredio au katika television. Akhadha rayata Zaid ibn Haritha, arahu alana yuqatil, arahu alana qad qutila Zaid. Anawaambia Waislamu wa pale, sasa hivi kachukua bendera Zaid, Zaid sasa hivi namuona anakwenda, kasha uawa Zaid, kaanguka. Arahu alana fil janna, namuona sasa hivi peponi Zaid. Baada ya Zaid kuuawa siku ya sita, pembezoni mwake alikuwa Jafaru Tayyar. Bendera alipokuwa Zaidi anataka kuiangusha tu, kaikamata Sayyiduna Jaafar. Maana yake bendera ikianguka inamaanisha kwamba umma umeshindwa na jeshi limeshindwa, na wengine waliokuwa nyuma wote wanakuwa disappointed kwa sababu ya bendera kuanguka. Kwa hiyo Jaafar akaiwahi haraka haraka, faqatala, kaingia katika khidhimi almaarik mpaka farasi akashindwa kupenya, akamchinja farasi wake, akaingia kwa miguu yake, akakuta kazingirwa na jopo la Warum huku na huku, hakuweza kuondoka pale. Bendera aloikamata jamaa mmoja akamkata mkono mzima mzima, ukatoka mkono na bendera yake haijaanguka, kaikamata na mkono wa kushoto, isianguke bendera ya la ilaha illa Allah. Wengine wakarudi nyuma, kaikamata kwa mkono wa kushoto, jamaa kaupatiliza na mkono ule nao kaukata, kaikamata na mikono ile ilobakia, vile visugudi vilivyobakia peke yake, na bendera kaikamata huko, anasema la ilaha illa Allah. Waislamu wanakuja pale pale, kaikamata juu kwa juu Abdullah ibn Rawaha. Wanaona hivi kwamba mwingine anakwenda na mwingine anatakadam, mpaka dini imefika kwetu leo Unguja na mahala kwengine kote, kwa fadhila ya watu hawa, kwa sababu lengo la Warumi na Wakaisar ilikuwa kusisimame kitu. Wao wamezoea kuwafanya watu waja wao na watumwa wao kila mahali. Mtume anataka kuondoa ibadatul ibadi ila ibadati llahi wahda. Zaid ibn Haritha kauawa. Mtume anasema akhadha raya Jaafar, amechukua bendera sasa hivi Jaafar. Arahu qutilat, namwona qutiat yaminu, mkono wake wa kulia umekatwa. Qutiat yasaru, mkono wake wa kushoto umekatwa. Ihtadana raya, ameikumbatia bendera kwa kifua chake. Arahu alana fil jannati wa qad awada Allahu lahu janahaini yatiru bihima. Anasema ninamuona peponi, mikono iliyokatwa Mwenyezi Mungu kamwekea mabawa, anaruka kama mfano wa malaika, yuko peponi.
Watu wanasikiliza wakitokwa na machozi, waliokuwa hawakuwepo wanalia, bora tungekuwepo na sisi, Mtume akatubashiria kama hivi. Yarauna alhayata maghraman wa yarauna almauta maghnaman, watu wanaona kwamba kufa kwa ajili ya Allah ni ghanima na kuishi kwa upumbavu ni hasara tupu. Wakapigana vita mpaka Abdullah ibn Rawaha yuko juu ya farasi, anaisemeza nafsi yake, anasema nafsi nafsi, ewe nafsi yangu, ewe nafsi yangu, latanzilanna latanzilanna, utashuka katika widani almaaraka, utashuka tu. Lima araki takrahina aljanna, mbona nakuona unaichukia pepo? Faya habadha aljannatu waqtirabuha, pepo ilo nzuri na ukaribu wake, pepo iliyo nzuri na ukaribu. Anaona pepo iko karibu na yeye. Kapigwa Abdullah ibn Rawaha, kauawa, bendera ikaanguka chini. Kwa mara ya kwanza bendera inaanguka chini. Ilipoanguka chini, watu wakarudi nyuma, maanawiyatul jaishi ikawa inafifia nguvu zao. Kaikamata mmoja katika Ansari, kaikamata, kaienua juu, kairusha kwa Khalid ibn al-Walid. Na Khalid siku hiyo ana miezi mitatu tu kutokea kusilimu kwake. Alisilimu mwaka wa 8 katika hijra, na huo huo ndo mwaka wa 8 jeshi hili lilipelekwa na Mtume katika Mu'ta. Khalid ibn al-Walid akaikamata bendera akarudisha jeshi nyuma. Hii ilikuwa siku ya 7 Waislamu. Vita vikaendelea vikali, kwa bahati nzuri wakanusuriwa Waislamu, wakanusurika na kiza kilichokuwa kimeingia. Vita vikastop kidogo kwa ajili ya usiku. Khalid akalileta jeshi nyuma, akalipanga jeshi upya. Na wakati tunaizungumzia historia ya Abu Bakr Siddiq, ni vigumu sana kumsahau Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu. Ni vigumu sana kuizungumzia historia ya Abu Bakri ukamwacha nyuma Khalid, usimtaje hata kidogo, kwa sababu aliipamba historia ya ukhalifa wa Abu Bakri. Khalid akafanya nini? Akiangalia Waislamu wamechoka taabani, siku 7 vita vinaendelea, akalibadilisha jeshi. Walokuwa mbele ya jeshi Khalid akawaambia mtarudi nyuma. Walokuwa nyuma ya jeshi akawaambia nyie mtakuja mbele. Walokuwa kulia ya jeshi wakaenda kushoto na wa kushoto wakaenda kulia, kwa sababu katika vita mnapigana mpaka mmezoeana pale. Huyu unamuona kila mara ndio uko mbele yake. Sasa jeshi kalibadilisha Khalid wa mbele nyuma, nyuma mbele, kulia kushoto, kushoto kulia. Kisha akachukua watu 300,000 katika wanajeshi, akawaambia nyie nendeni kando kule mwisho wa barabara kama mnatoka Madina, asubuhi yake ikishapambauka tu nyie kujeni mbio, njoni haraka. Tena katika kuja kwenu toeni takbir, Allahu Akbar, kisha farasi wenu wafanyeni kwa maksudi warushe vumbi juu ya anga. Unajua Khalid anataka kufanya nini? Anataka kuwaonesha Warumi kwamba tushapeleka barua Madina, tunaletewa usaidizi mkubwa na jeshi limekuja jipya kabisa, sio lile mlokuwa mkipigana nalo jana. Angalia akili ya Sayyiduna Khalid. Huyu aliwatesa Waislamu katika vita vya Uhud, vita alivyopata Mtume tabu kubwa alipokuwa bado hajakuwa Muislamu. Khalid kawaonesha Waislamu kama anakimbia, kumbe anazunguka jabali. Waislamu wanaokota ghanima wanashtukia Khalid yuko nyuma ya mgongo wao. Walipata kipigo hawajapata kupata katika maisha yao kwa Khalid ibn Walid. Leo anataka kuonesha uhodari wake wa vita. Asubuhi ilipofika, jeshi la nyuma linaonekana liko mbele. Sasa Warumi wanashtukia watu wapya, kulia mtu mpya, kushoto mtu mpya. Kisha wakitaamaka wanaona watu kwa mbali, Allahu Akbar, wanatoa vumbi juu ya anga na farasi wao, na zile bendera walizokuwa nazo zimebadilishwa rangi, zimeandikwa maandishi mengine. Khalid kafanya kila kitu kipya, wakati ndo wale wale maskini waliochoka, ndo wale wale. Warumi walipoona jeshi lile la watu 3,000 limetutesa hivi, leo wanakuja wengine wapya, hatuwawezi, hatuwawezi, jama, tutafute njia hapa. Wakathubutu, lakini kwa Khalid ibn al-Walid hawakufua dafu. Mwisho Khalid akamwambia, jamani, hapa tumeshawaonesha hawa kwamba jeshi ni jipya, Sasa tuchukue njia ya kurudi zetu Madina, kwa sababu tukibakia hapa itakuwa hatari. Hakurudi mtu. Ikawa kundi moja moja linaondoka linarudi nyuma, linalindwa na lingine. Warumi wanawaona kwamba hao wanarudi zao, lakini wakaambiana, jamani, jana lilikuja jeshi jipya. Kwa hiyo hawa wanatumia mbinu, wanajifanya wanakwenda zao, lakini kumbe wanataka kuzingira jeshi letu. Kwa hiyo waacheni kama walivyo, msiwafuate nyuma. Kumbe ndo wanakwenda kweli. Khalid akafika, Mtume akafurahi sana kwa mbinu alizozitoa Khalid ibn al-Walid. Jeshi hili Waislamu lilikuwa linakwenda Rum, na lengo lake kubwa, wanachuoni wa historia wanasema ilikuwa ni Baitullahi al-Aqsa, sababu ilikuwa katika mikono ya Warum. Vita hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikusudia jambo hilo. Kisha katika mwaka wa 9 kapeleka tena Mtume jeshi likiongozwa na mwenyewe Abu Bakr as-Siddiq. Jeshi hilo katika vita vinaitwa Tabuk. Vita vya Tabuk, Waislamu walikuwa mafukara, hawana kitu. Kuna chaka, manake ukame, mvua haitaki, jua kali, mpaka watu wanataka kukaa na wake zao tu majumbani. Bwana Mtume akatangaza kwamba jamani, jitokezeni na mlete na mali kwa ajili ya kulipeleka jeshi. Kuna baadhi ya watu wakaona, jua kali hili tena, wakaambizana la tamfiru fil har, musitoke katika jua kali, joto ili mnajipa tabu bure. Mwenyezi Mungu sema qul naru jahannam ashaddu harran law kanu ya'lamun, moto wa jahannam una joto kuliko hili wanaloliogopa kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Wakatoka watu miongoni mwao wakakataa kutoka, kama Ka'b ibn Malik, kaghafilika maskini. Tulitoa habari zake hapa Ka'b ibn Malik, kwa hiyo haina haja ya kuirudia. Kwa hiyo jeshi hili halikuwahi kupigana vile vile, lilipata kusuluhishana na bwana mmoja anaitwa Yohana, akasuluhisha, akatoa jizya na hivi na hivi, halikufika mahali lilikopangiwa. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwahi kuandaa jeshi hili kwa ajili ya vita vya Waroma, akarudi zake nyumbani, akawalaumu sana wale ambao hawakutoka kwa ajili ya kuinusuru jeshi. Wakawa wanafiki wanakuja mmoja mmoja, wanasema uongo mbele ya Mtume. Ya Rasulullah, mimi nilikuwa mgonjwa, hawakuwa wagonjwa. Mimi nilikuwa na kazi hizi, hawakuwa na kazi hizi. Ka'b ibn Malik akaja kwa Mtume akaulizwa, ma alladhi khallafak, kitu gani kilichokufanya usiingie katika jeshi? Akasema, wallahi lam yakun alayya min udhr, ya Rasulullah, sikuwa na udhuru wowote, basi sheitani kanizidi, sikutoka. Mtume akasema, basi amma hadha faqad sadaqa, huyu kasema ukweli, lakini muacheni mpaka Mungu aamue tumfanye nini. Unafanya mchezo, watu wanatoka, we unarudi nyuma, hutoki. Basi akatengwa pale pale, akaambiwa muacheni mpaka Mungu atuambie tumfanye nini. Kakaa Maliko Ka'b ibn Malik siku hizo zote. Bwana Mtume kila akienda anamwambia, bado Mungu hajasema kitu kukuhusu wewe. Kisha akaleta habari, kawaambia Waislamu, Ka'b ibn Malik, Hilal ibn Umayya, Murara ibn Rabi, hawa watu watatu musiseme nao. Uislamu kufungiana mdomo haram, haifai, lakini hawa walifanya makosa makubwa. Wanaliacha jeshi linakwenda, wanavunja maanawiyati ya wengine, wao hawatoki pamoja na jeshi. Mwenyezi Mungu anasema kul in kana abaukum wa abnaukum, kama baba zenu na watoto wenu na wake zenu na nyumba zenu na mali zenu na biashara zenu na pesa zenu ni bora kuliko Mungu na mtume, basi subirini adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa wakwambia msiseme nao watu watatu hawa. Hilal ibn Umayya kalala nyumbani kwake, Murara ibn Rabi kalala nyumbani kwake, Ka'b ibn Malik hakukubali, ikawa anatoka katika misikiti anakwenda kumwangalia Mtume. Anasema alikuwa akikaa Mtume mahali anakwenda na yeye anamtizama ili amtizame Mtume, kisha anamwambia asalamu alayka ya Rasulullah, anamwamkia Mtume. Mtume ananyamaza. Salamu ile anasema Ka'b ibn Malik, falastu adri aharraka an-nabiyyu shafataihi au lam yuharrik, nkawa sijui kama Mtume katikisa mdomo wake wa kuitikia au hajatikisa. Na yeye anamchokoza makusudi, akifika anamwamkia salamu alayka ya Rasulullah. Na Mtume kishasema hawa msizungumze nao mpaka wakitoa salamu hawaitikiwi, wametengwa kabisa kwa sababu ya kitendo walichokifanya.
Bwana Mtume akienda akikaa mahali, Kaabu ibn Malik anakuja, anasema siku hiyo Mtume alinitabasamia tabasamu ya mtu mwenye kuhamaki. Kuna tabasamu ile mtu anatabasamu lakini hana furaha na wewe. Ndio maana mmoja katika washairi anasema, idha raaita nuyuba dhi'bi barizatan, utakapoona meno ya simba yamejitokeza, fala tadhunnanna anna al-asada yabtasimu, usifikiri simba anacheka. Meno kayatoa, unaona anati, hebu peleka kidole, utakosa mkono. Ndio Mtume alikuwa akitabasamu, akitabasamu tabassumul mughdib, tabassam ya hasira. Kaabu ibn Malik anasema nikihangaika huku na huku, nikiwasemeza watu hawanisemezi, nikiwaamkia watu hawaniamkii, kwa sababu ya tukio nililolifanya baya. Mwisho Mtume kaleta amri nyingine, anamuona mtu anakuja kutoka kwa Mtume, anamuuliza nini? Anasema Mtume kanituma, anasema fariq zaujatak, mwache mkeo aende kwao. Mimi naona kumbe Mungu kishaamua, kumbe nazidishiwa lengine. Haya, mke wangu unaenda kwenu. Kisha wamekaa siku hizo zote, amekuta barua inaletwa kutoka kwa hawa Ghasasina, wafalme wa Ghasasina. Anaambia bwana, asikubabaishe Muhammad, kama kakutupa njoo kwetu tutakupokea. Kaichana barua, sema nyie mnanzidishia balaa tu kwa Muhammad. Pale pale ikashuka aya za kuwafanya hawa watu wamekubaliwa tauba yao, ndipo walipoma. Alhasil, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshawahi kupeleka barua kwa daula mbili hizi, Kisra na Kaisar. Sasa siku hiyo Abu Bakr as-Siddiq akaandaa jeshi kwa ajili ya Khalid ibn al-Walid atoke aende zake Kaisar, aende zake Kisra, yani Furs. Jeshi hili Waislamu lilielekea Iraq. Akamwambia, nyuma yako tutakuletea kiongozi mwingine anaitwa Qaqa ibn Amr akusaidie katika jeshi lako. Kisha akamtuma na Muthanna ibn al-Har, akamtuma na Iyad ibn Ghanam, akamwambia wewe utakwenda shamalu al-Iraq na Khalid atakwenda upande mwingine. Kwa hiyo Khalid akaondoka akaingia upande mwingine na Iyad ibn Ghanam akaingia upande mwingine, akawa anasaidiwa na Sayyiduna Qaqa ibn Amr na Sayyiduna Muthanna ibn al-Harith al-Shaybani. Hawa walikuwa wanajeshi wakali katika nguzo ya Khalid ibn al-Walid. Akaingia katika Fursi, akaanza na kijiji kinachoitwa Ubulla. Sayyiduna Khalid alipofika Ubulla akapeleka habari kwa Kisra, akamwambia Kisra, aslim taslam au idfa aljizya wa illa fa inni atika biqaumin yuhibbuna almauta kama tuhibbuna alhaya. Silimu utasalimika, au kama hutaki utatoa kodi uwe chini ya uongozi wetu, na kama haya yote huyataki, jua kwamba mimi ninakuja na watu wanaopenda kufa kama vile nyinyi mnavyopenda kuwa hai. Mnapenda maisha na sisi tunataka kufa kwa ajili ya dini. Watu wa Kisra walipoona jeshi lile wakasema njooni. Hawakuwa na kumbukumbu huko, background ya Waarabu ni kwamba hawajui vita. Sisi tumezoea kupigana na Warumi peke yao, hawa watu wanatoka wapi? Wanatutisha nini? Waacheni waje. Wakaacha wakarudi. Sayyiduna Khalid akaingia akakutana na yule mwenyewe alikuwa akiitwa Hurmuz. Hurmuz akamwambia Khalid, nakutaka wewe na mimi challenge, yani mubaraza. Hawa wengine wote wawe watizamaji, na ilikuwa ni kawaida mubaraza, maana yake haingilii mtu, watu wawili kwa wawili mpaka wanauana wanamalizana. Kamwambia Hurmuz, mimi na wewe. Khalid akajitokeza mbele ya umma wa Kiislamu ulikuwa pamoja naye, akatoka Hurmuz na panga yake. Qaqa ibn Amri kabakia na jeshi kule, Khalid akatoka mbele yake. Vita vikaanza kati ya watu wawili hawa. Khalid alikuwa hodari wa vita, akawa anamshinda Hurmuz. Wale walipoona Hurmuz anashindwa, wakaingilia kati, wakaanza kumpiga Khalid. Kwa hiyo wakavunja mikataba ile ya challenge ya wawili kwa wawili, ikawa Waislamu nao wakaingilia kati, vita vikali vikaanza pale. Vita vilianza hapo, Waislamu wakapata nusra kubwa ya ushindi. Hurmuz kauawa pale siku zile. Khalid akachukua ghanima akapeleka khumsu. Wakati katika vita kuna khums. Sasa wapiganaji wanaganywa arbaul khumus, Khumus moja inapelekwa katika baitu mali almuslimin. Khalid ibn al-Walid kapeleka bishara kwa Abu Bakri kwamba tumeshinda vita vya mwanzo na hizi ni ghanima tunazokuletea na bishara njema Abu Bakri. Vita hivi alipomaliza Khalid ibn al-Walid, Kisra mkubwa akapata habari kwamba wameingia Waarabu hapa, Waislamu wamemaliza maliza jeshi la Hormuz. Akasema hawa watu ni watu gani hawa? Hebu wapelekeni jeshi. Likaundwa jeshi lengine, bali majeshi mawili, moja lilikuwa likiongozwa na kijana anaitwa Bahjan. Hawa wote ni wa Hormuz. Bahman akiliongoza jeshi ambalo ni la kutoka kwa Kisra mwenyewe kwa ajili ya kumkabili Sayyiduna Khalid, na lingine likiongozwa na kiongozi mwingine Bahman. Akaingia katika vita na Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu akathubutu mahala pale pale alipokuwepo. Vita vikaendelea kwa mara ya pili. Bahman kaokoka, mwenzake kauawa. Wakawa kuna Waarabu wengine ambao sio Waislamu lakini wako chini ya uongozi wa Kisra, wakasaidiana na Kisra kwa kumpiga Khalid. Wakasambaratishwa wote, jeshi lao hili likakimbia katika mto, mto ukawa maji yamefurika, wakazama katika mto, wakauawa wote. Khalid kachukua na ghanima, kachukua na khumus, kapeleka tena kwa Abi Bakr na nusra. Abu Bakr anaona mali zinakuja na bishara na ghanima, watu wanafungua miji ya Kiislamu. Khalid ibn al-Walid alipolimaliza jeshi hili, kwa kuwa aliwaona kabila la Waarabu waliokuwa si Waislamu wakiwasaidia hawa, akaona hii itakuwa hatari kwetu sisi, maadamu wametupiga vita, wacha tuanze na wao kabla hatujafika huko tunakokwenda. Wakarudi katika sehemu sasa inayoitwa Al-Hira. Hira, wakapanda majahazi na masafina. Watu wa Hira, kulikuwa na bwana ambaye kwamba ndo kiongozi wa Hira, akamtuma mtoto wake akamwambia, nenda katumie mbinu mpaka mto ambao walikuwa kuna mito miwili, kuna mto unaitwa Furat na mwingine unaitwa Tigris. Hawa mto hii yote iwe haina maji ili safina zao zipate kusimama, wasiwahi kufika huko. Wakatumia mbinu zile, maji yakawa yamechukuliwa na njia nyingine, safina walizokuwa wanazitumia Khalid na wenzake zikasimama pale pale, zikashindwa kwenda mbele. Khalid akashuka. Aliposhuka akamwona kijana alofanya hila ile, wakamchukua wakamkamata, wakamuua, wakaingia sasa mpaka katika Hira. Watu wa Hira walipoliona jeshi la Khalid ibn al-Walid kwa ghafla, wakasema tumekubali kutoa kodi, tutaishi chini ya uongozi. Kodi maana yake nini? Jizya. Ilikuwa ni kama sisi Waislamu tunatoa zaka, inatufaa sisi kwa sisi Waislamu. Sasa kodi inatolewa na watu ambao sio Waislamu, wanaipeleka kwa Waislamu ambao wamewatawala wakati ule, ili pesa zile wanazozitoa zinakuwa zinawafaidisha wao wenyewe katika kuangaliwa asalama yao, amani katika nchi yao, kila kitu wanaachiwa wenyewe. Kama wana dini zao hawalazimishi kuingia katika Uislamu, lakini peace ni jukumu la Waislamu waliokuwa wanaingia pale. Sasa kazi yao wao wanatoa kodi tu, na Waislamu wakati wakishindwa kudhibiti imani katika mji wao, basi zile kodi zinakuwa wanaregeshewa wenyewe, hazichukuliwi tena, kwa sababu lengo linakuwa limekosekana. Angalia uadilifu wa Uislamu. Iliwahi kupatikana siku nyingine Waislamu wakashindwa kudhibiti amani katika baadhi ya miji, ikawa wanaingia watu maharamia, wanachukua wake zao, watoto wao, mali zao, na wao wanachukua kodi. Ikabidi kodi zao waregeshewe wenyewe, kwa sababu kazi ya kodi mnayotupa hatukuifanya inavyotakikana, kwa hiyo hatuna haki ya kuchukua mali yenu. Hawa watu wa Hira wakakubali kwamba tutatoa kodi sisi. Kodi hiyo ilikuwa ikitolewa kwa mwaka 190,000 dinar, zikichukuliwa zikiingia katika baiti mali almuslimin. Wakaona utawala wa Kiislamu ni utawala mzuri. Makisra walikuwa wakiwafanyia dhulma, wakichukua wake zao na watoto wao na mali zao kwa dhulma, lakini leo kumbe Waislamu wanakaa na wao kwa uzuri. Wakaona hii ndilo tunalolitaka, wakapeleka zawadi kwa Khalid, dhahabu, kila aina ya mali iliyokuwa ghali wakampelekea Khalid. Khalid kaichukua kairegesha kwa Abu Bakr as-Siddiq. Abu Bakr kaandika barua akawaambia, sasa maadamu wametoa zawadi hizi, zihesabuni kwamba zawadi hizi ni jizya, msiwatoe tena kodi, Chukueni zawadi hizi kama jizya, tusichukue kitu kutoka kwao hivi hivi kwamba wanatupa kitu kwa mujamala. Hapana, hesabuni kwamba ni jizya. Kakaa Hira pale kule Daumatul Jandal, yupo Iyad ibn Ghanam radhiyallahu anhu. Huku jeshi la Khalid limewahi kupigana vita vinne na vikashinda vita vyote hivyo bila ya kusimama tena chini ya miezi miwili, kwa sababu jeshi lake lilianza kuondoka mwezi wa Muharram tarehe 1, ikifika Safar ilikuwa ishapigana vita vinne na limeshinda vita vyote hivi, na ghanima chungu nzima imeshapelekwa kwa wajeshi na Abi Bakr as-Siddiq. Akaja Khalid katika sehemu inayoitwa Ainu Tamra, kaingia pale Sayyiduna Khalid vile vile kasafisha maadui wote wakawa wako nyuma. Kaingia vile vile katika sehemu nyingine zilizokuwa jirani pale mpaka karibu na Basra. Hapa kakutana na wale ambao kwao walikuwa majabari, wakapigana vita mpaka wakawa ni wenye kukimbia ili kujificha na wao katika Khandaq. Khalid akashindwa kuvuka katika Khandaq lile, akatizama katika jeshi kuna wafarasi walikuwa madhaifu madhaifu, kawachinja Khalid farasi wote wale madhaifu, kawatumbukiza ndani ya Khandaq ile mpaka Khandaq ilipojaa ikawa kama bridge, wakavuka ya wakafuata, wakawapiga kipigo mpaka wakasalim amri. Jeshi la Khalid likawa linakwenda likishinda mpaka vita vyote ikawa limeshawahi kushinda. Kaletewa barua na Iyad ibn Ghanam, anamwambia Iyad, nimeshindwa mimi, njoo nisaidie. Khalid kaondoka sasa kutoka Janub kule alikokuweko, kenda zake Shamalu Gharb kule kumsaidia Iyad ibn Ghanam. Kenda kamsaidia na yeye katika kuifungua Daumatul Jandal. Kaifungua Daumatul Jandal, kachukua nusra, khumsi ya jeshi, khumsu ya mali ikapelekewa Abu Bakr as-Siddiq. Sasa wakati anarudi zake tena sehemu alikuwa ameiacha kule Ainu Tamra na Hira, akarudi Khalid akapitia Maka bila kuambia jeshi kwamba ninakwenda wapi. Kishaona peace, hakuna tena matatizo. Khalid kaliacha jeshi kenda zake Maka, kafanya hija, kahiji, kisha akarudi zake akalifuata jeshi akakaa. Khalid habari hizi zikampata Abubakar. Abubakar kakasirika, kwa nini Khalid anaacha jeshi peke yake anakwenda zake haji, kisha jeshi bila ya kutoa taarifa yoyote? Alipopata habari hii akamuuzulu, akamuondoa hapa, akampeleka zake Syria, akampeleka Sham. Khalid kaondoka hapa sasa kaenda zake Sham. Waislam, Sayyiduna Khalid ibn al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu ni kiongozi wa kijeshi wa pekee katika historia ya Kiislamu ambaye ni vigumu sana kutaja maarik ukamsahau Khalid ibn al-Walid, ambaye kazikwa katika sehemu zile zile za Syria kule katika miji inayoitwa Hims, radhiyallahu an Khalid. Kwa hiyo Abu Bakr as-Siddiq ikawa kila siku anapata bishara kwamba mahala fulani kumefunguliwa, sehemu fulani kumefunguliwa. Sasa ikawa daula ya Rum ikapata tetesi kwamba Khalid ibn al-Walid na jeshi lake wamevuruga Fursi kote huko, hakubakisha kitu. Kwa hiyo sisi ndio itakuwa next. Jeshi la Kisra limemalizwa, sisi ndio tutakuwa wa pili. Wakaungana wa Kisra na wa Kaisar na Waarabu waliokuwa hawakuwa Waislamu, yani mushrikini. Wakasema nguvu moja, tuje tulipige jeshi la Khalid ibn al-Walid. Wakajiandaa vizuri sana. Abu Bakr ni Siddiq kabla ya hapo alikuwa kamweka mwanajeshi mmoja tu na jeshi lake kule, jina lake limenitoka kwa sasa hivi. Huyu ilikuwa kazi yake kuregesha nyuma jeshi la Wakaisar, sio kupigana, kulinda tu jeshi lisiingie huku. Lakini wakati jeshi la Kisra lilipokusanyana na Waarabu washirikina na watu wa Fursi, ikawa sasa hatari inaelekea kuja Madina. Kwa hiyo majeshi, dola mbili zilizokuwa na nguvu na zina usaidizi mkubwa zimejiandaa kwa ajili ya vita. Abu Bakri akaitisha kikao sasa kwa ajili ya kukabiliana na jeshi kuu kama hilo. Jeshi hilo insha Allahu taala tulieleze habari yake, na kesho insha Allah tunafikiria tunaweza kuimaliza historia ya Abu Bakr Siddiq na kuanza historia ya Khalifa Thani Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Lakini tuwe na subra insha Allah mpaka kesho tutakapofika na kuwaeleza mabwana wakubwa hawa na kazi zao walizozifanya. Kwa kweli, kwa kweli Ni historia za kusomwa kila leo na kila kesho, na zibakie kwamba zimestiki katika nyoyo zetu na nyoyo za watoto wetu. Majumba yetu ya Waislamu kuwe kuna buku au vitabu ambavyo vinazungumzia historia hii baada ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu inshallah atuzilie taufik kwa haya tuliyoyazungumza, yawe yanafungua macho yetu kuwapenda tena na tena masahaba wa Mtume ridwanullahi taala alaihim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu yaghfir lakum wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.